Si hamfai kukulana mtu akinyesha.
Nani?
If I can swim through mud, I can pump through blood. Period sex inasaidianga na cramp.
But madem pia si upeana through pass.
Is lying.
Sasa unanidanganya juu unanipenda?
Kuna watu wengine unakuanga umefinya yenye you're not proud of. Ai, yenye baba yangu amepigwa teke na punda ya kifua.
Dema akikuja kwako lazima mkulane na yeye.
Part zako na zangu hazifanani. Hiyo kitu inaanga sura.
Ah. Ah, zi, zi, zi.
Sura ndio mbaya, funika pilo.
Mvua inanyesheanga watu wenye hawana mbegu.
Wataka kukuladi mic.
Mna watch na mko single.
Niambia nani?
Si mnanijua? DM me, my love.
Yo, yo, wagwan, wagwan, my people. Welcome to Black and White, another episode, another banger. Kama kawa mko na she na ya she pale na DJ Raids. Salimia watu.
Sasa juu si hujatuona, juu tuko light skin.
Salimia watu.
Light skin people, we need to stick together. Hebu tupige moja. Blow me kisses, whichever it is.
Hi beautiful people, it's another episode. Hey, tukifanya ile kitu kama kawa. Na ni mimi hapa Yashi. Oh, kidogo niseme she. Sijui mbona ni venye wananiita she.
Nani anakuita she?
Your people.
Lakini si wewe ni shi.
Naitwa Yashi, naitwa Yashi na si Yashi, Yashi. Na leo tuko na mgeni. Okay, si mgeni, ufala.
Tuko na fala, tuko na fala.
Ufala.
Hakuna heshima hii town.
Acha aji introduce, salimia watu.
Wagon wagon kama ka.
Unajaribu yangu.
Mimi naitwa Big Daddy.
Yeye ni Big Daddy. Wewe umeona hiyo kichwa?
Blonde.
Big head.
Ametoa hadi kuonyesha. Hadi confirm. Confirm.
Lakini she.
Yes.
Yashi.
Nimeona niita tuko hapa na wewe.
Naitwa Yashi.
Na huyu anaitwa she. Na huyu ni Yashi.
Yashi.
Oh.
Mtujui?
Huh?
Na huyu ni DJ Raids.
Na huyu anaitwa Brian Njenga.
But ay.
Kuna kitu nilikwambia nikakukataza useme, sasa hivi uko free kusema.
Oh, jamaa kuita Brian Mwangi.
Sasa.
Niseme. Ni mbaya.
Wewe tulia tu utaisema sawa.
Kwani unamwogopa? Na si useme.
Wewe tu tulia tu utaisema.
Sawa. Ndasema tu we relax.
Oh, hatuiongoje.
Hata ikitoka utakuwa na expect.
Ah, top. Ah, usianze kusukana sana.
Sawa. Sawa.
Yeah, ilikuwa ya last episode. Ah, tuendelee.
Sasa utasukana nini na njugu iliisha?
Ndo nashanga.
Wewe.
Sasa ni saini effect za njugu.
Hautakukula njugu.
Saini effect za njugu.
Hi.
Wacha nikuulize, ukienda kwa boy, umeingia tu kijani unapata anakula njugu na anakunywa Red Bull.
Na kuna tropical superman.
Energy drink. Unadu?
Natoka narudi kwetu.
Wewe atakuua.
Wala.
Anza kumaliza.
Anakunywa coffee na saa hiyo imefika 2 AM.
Ah.
Na ujipawa bado inachemka.
Bado ako kwa njugu tu na coffee.
Si mimi naingia tu.
Unajua, wewe huyu anakulipia. Hebu wewe
Narudi kwetu.
Pia.
Juu unanipangia. Si ungeniambia nikuje kaa nimekufa basi. Juu.
Amekutai. Wewe
Mbona anataka kuniua?
Ah, hiyo na overdo.
Guys, nataka ni
Mbona unajiboost?
Mbona akuuliza zote?
Mbona unajiboost?
Kwa hivyo ako chini anajaribu
Mbona unajiboost? Ati sasa unataka kunishtua.
anaongeza nguvu.
Unanishtua na? Ah.
Anaongeza nguvu.
it's been long chasing.
Ati sijui
Nataka niache yeye. I need to leave a statement. Ukitoka hapo unajua umetoka wapi.
Sasa unajiboost na njugu.
Nataka kwa mabeshte yako ukiongelesha uko babe.
Yeah, I know.
Aki that guy.
Mwache, mwache tu.
Aki that guy.
Yeah, I know he's toxic lakini.
Aki babes, aki babe huwezi understand.
Lakini si yeye.
Ni njugu.
Sasa ukikuja kunidisappoint baadaye.
After njugu. Ile siku atakosa njugu na ujipawa.
Juu saa hiyo anajiboost.
Bana, usikuje na surprise. Niambie siku unakam.
Unaona?
Niambie siku unakam.
Mbona unajipin?
Na mbona unajileta by the way kama mimi sijakuita? Unafaa kuja sasa mimi mwenyewe nimejipanga.
Tena kupata red handed.
Hey, let me know so that you can get me on my good days.
Oh. Ndio ikuwe all about you.
Yeah. Usinipate kana nanyesha pia.
Ndio ikuwe all about you.
Nikunyime.
Hey, we ni wa wapi?
Tulia bro.
Timu gani hii? Una Manchester United?
Ai, jaja.
Wewe. Achana na Manchester. Hani watu wa?
Hakuna hujaishika Manchester ni gani? Man United.
Oh. Oh. Ah, top.
Wote ni wa Manchester.
Ndio maana ni Manchester United.
A couple men who unite.
A good time.
Wakwanga huko.
But that, do you guys still talk to your ex ama mna mstalk ama una keep to contact na wao?
Cheki, ongelesha ex wako. Kamera si kamera yetu ni gani?
Ah, nataka kujua juu ya huyo dem mwenye alichomwa na acid, uko like ex wako mbona anatumana uchomwe?
Nikuulize swali. Shida ya kuongea na ex ni?
Kwanza ni agenda gani unaongea?
Si ni past tense.
Because you gotta remember, huyu ni mtu tumespend. Huyu ni mtu amekuwa na uchi.
For 5 months.
Unanipata? Kwanza ya huyu ni different because tunahesabu day and night. Cheki.
Plus rent in
Kama ni
Zi,
post.
hiyo ni 10 months.
acha ni ufala.
Hiyo ni 10 months. Hiyo ni 10 months.
Akuwa anakaa kila siku, ni ile anakuja but akikuja amekuja.
Plus rent in post.
But me, I feel like talk to your ex, man. I feel like ex wako ni this is a person that you umefanya life na yeye mzee.
For the content though.
Ah, hakuna content bwana. Wewe ongea tu. Ongea kitu yako. I feel like mimi sina wewe uko na shida kuongea na ex wako?
Mimi naongeanga na wao.
Yeah, hata mimi nikiisha na
Mi imagine siwezi.
But sasa si ile ati tena tuko so much close, but zile, ile ya hi hi si mbaya.
Mi siwezi.
Kama ni biashara tunapiga tunapiga bro.
But umenotice
Okay, ana ngono si kila saa iko busy.
Vitu zingine za roho. Ah, ah, sisemi ya okay, kai.
but bado ananunua.
For the content though, kai.
Ah, cheki.
Ameanza kila mtu ati for the content.
Maka hapa siku hizi tunaongea tukisema for the content.
Unaficha na content.
No.
Na mnaongea ni kama mnanijua, simtulie niwapange.
No, I feel like after these 2 hours I know you too well.
Ushanijua. Wangu.
You cannot be threatened with a good time.
Na eye contact.
Hata nime ah. Ah.
Blow me kisses, whichever.
Eh, msianze hizo.
DJ Rais, mbona tunge switch nikae hapo?
Hata kumekuwa kumoto.
Mbona tunge switch nikae hapo?
Mnaweza switch.
Tukuje.
Na sitaki hapo.
Ni
Mimi
Mnaweza switch.
mjinga.
sitaki watu abusive. Mimi sipendi watu abusive. Mi kwa ndoa sasa utaninunulia kofi hivi. Asubuhi una pack bag kwa mlango. Enda kwenyu.
Huwezi mwachia kwako.
Afanye?
Sio uende kwenu.
Uende.
Niende wapi?
Kwenu.
A man will leave his father and mother. Umesikia kuna mahali wamesema a woman will leave his mother and father?
Si ndio?
Ai, yeye arudi kwao, kwa atareceiviwa with open arms.
Si pia wewe unaweza rudi
Wewe?
Kwa nani?
kwenyu.
Julio Njiro Nyaga nikubali kwenda kwake. Nikifanya amjui mambo ya establishing healthy strong men. Mjadili na manonchalant.
Ouch. Okay.
Lakini naweza taka kufeel hiyo feeling ya kupiga msee boy boy.
Yeah? Okay, abusive
Okay,
Kumpiga.
niggas in town.
sijai, but, okay, si, ni ngumu but naweza taka
Wewe
Ati ni
kujaribu.
wewe
ngumu, sikia huyu ati ni ngumu na sasa amesema
Mi nasikianga vita natoka, lakini naweza taka nikiweza, Mungu siku moja niamke tu umenipea tu nguvu kutoka juu.
juu gani? Maybe uko juu ya mtu.
Ah, we niache wewe. Alafu mtu kama huyo akuje.
Kama huyu.
Sawa.
Ndio amekuja.
Sawa.
Na hata
Amekuja.
Mbona unataka kupigana?
anataka kufeel hiyo feeling ati nise nimekupiga.
Na
Na
Sijaipiga mtu.
ukipigwa?
Do you believe that unafaa fight for love?
hiyo mwanaume akijam. Hiyo ni bullshit.
Kama iwaka iwaka.
Inawanga.
No. Wewe kwanza, wewe watu wazazi kama wayuko pamoja, tutulie.
Wachana na hiyo story.
Hebu wacha watu wazazi mko pamoja. Ati unaweza fight for love?
Haizi.
Mimi siwezi.
Mimi wangu alifight waka.
Ati tunapigania boy, hadi tunatoana manywele.
Wakatoka.
Unamvuruta nywele.
Bro, uongo.
No. Yaani ni ile design yenyewe patience,
Ama tina
Si kupiga so unasoma wapi?
humility.
Kupiga.
Ai, huu ni wa Conjestina nini? Tupiga nini? Mangumi kila saa.
Hatupigani kupigana, fighting for love.
Yaani fight for love. Oh. Chi, wacha nikuongeleshe bwana.
Respect.
Sijakataa.
Hizo like
Yule haelewi mambo ya
But still, si
kuvumilia,
mapenzi.
pia
Hao watu wa love.
patience.
hiyo ni fighting for love.
Hawezi
Oh, unaweza
Si ndio?
elewa.
fight for love.
Kama unapenda mtu yu.
Yaani ana cheat unasema babe I understand. I wasn't giving you enough.
Wapi nilienda kombo?
Nishaifanya hiyo ujinga lakini never again.
You will still.
Ah. Hapana.
Wewe hujapata mtu anakupenda shi.
But nikipata ule mtu, by the way unaweza.
Hizo 5 years nilikaa kwa relationship.
Unamforgive ana
Hiyo
Ni nini sikuona?
cheat.
wakati ulikuwa dumb.
Nilikuwa in love.
Oh, that's your first love?
Mbona unaweka damp? No. It was the third.
But it was.
Hey, kukuwa mjinga mara ona ni kama
Third, wewe uko na stairs.
Na
umerepeat class 4,
Usiweke hivyo. Ukarudia tena.
Ukarudia tena.
ukaenda class 4, ukaenda
Wakakurudisha
Ukarudi tena.
class bana.
3, wakakurudisha 3 ni kama huyu imemshinda.
Bana, toka hiyo shule bana.
Hata si ndio maana niliiacha.
Shida hata si wewe. So Alifanya nini ndio
After 5 years.
Alicheat mara kadhaa, si
ukamwacha? Nini
Walai.
once.
alifanya ndio ukamwacha finally?
Niliamka nikasema I'm tired.
Ukaamka hiyo siku kupewa, hiyo siku kupewa.
Yeah, nilifikiria tu. Yeah, after 5 years.
Huyu wacheni na huyu kijana.
Hiyo siku angepewa angeamuka afikirie.
Excuse me guys who are watching na mmekufia huyu, wacheni huyu.
Ako kwa healing process.
Healing gani huyu? Amelala 5 years, ati aliamka finally after 5 years, ati sasa is done.
Yes, nilichoka tu.
No, acha mimi siwadanganye. Mi ni mtu wa love. Mi
Wallahi.
Okay, lover boy.
nasemanga, na mi na-explainanga, naambianga wasee, mi niko kwa hii generation yenu lakini I'm not for this generation. Mi ni generation ya wazazi yenyu.
Sio zizi yangu.
Wazazi yako ndo 2026. Ni vile tu walizaliwa 1946. Mi ni mtu, I love love. I love to give love. I love to receive love. I love to be with one person and just enjoy life with one person. I like to be proud of my partner and just flex with my partner.
Unajua anaitwa Kevo.
Yeah, naitwa Kevo.
Mtoto anaitwa Kevo.
So mambo mingi, you
Tunamjua.
Si lazima ushinde
can just listen and
Hata we listen and we don't judge.
No. Mi, bro, mi nimependa. Mi relationship zote nimekuwa.
Ngapi?
Eh?
Ngapi?
zote.
4.
Na zote.
Ndio ulikuwa unanijudge na tatu.
Si ulikuwa mjinga mara tatu.
5 years.
Mimi
Ndio ulikuwa mjanja hizo mara nne.
ya kwanza Naomi Moraa ni cheat.
Ya kwanza alikuwa mjinga.
Yake kwanza ni nne.
Naomi Moraa ni cheat.
Alikucheat na nani kwanza?
Kush.
Bestie.
Oh, Kush ni kazini yake umbwa.
Sasa
Lakini yako amehit.
Kuzo.
Uzuri yako amehit.
si mimi nilikuwa ule wa wait till marriage.
Sasa uko umehit.
Hiyo ni mbaya.
Na sasa ni pastor.
Ah, uongo, Kush si pastor umbwa.
Kush ni pastor.
Wapi? Wapi?
Owashuka church hii KAG anaimba sana.
Wapi? Kuimba si kuwa pastor.
Ni man of God. Si ameenda Bible school.
Hakuna, wewe ameenda kuteka, wewe ameenda kuteka.
Uzuri yako huko.
Ya pili?
Wa pili pia tulikuwa tuli grow apart. Aliniambia it's not you. We tume outgrow each other.
It's me.
Oh, mlidate for a while and then
Like you hakuna hiyo inakuanga tu amekwambia wewe si type yangu at the moment, man.
amepata mwingine.
Silikuwa hapo akitafuta type yake.
Ni wewe ndio ulikuwa fala. Huyu unajua ni chizi bado ujinga maili saba ilikuwa inamfuata.
Alikuwa na wewe akitafuta mtu wake.
No, unajua tofauti yenu na mimi ni mimi I go seeking love. Si physical attraction.
Yeah.
Mimi ukuwe na bila nguo, ukuwe bila nguo ama ukuwe na nguo, I still choose you.
We are not the same.
Kwenye upendwi.
Yeah.
Na nani? Na nani?
Ay, ay, ay.
Swali nimeuliza, jibu swali ni nini?
Nataka nikuelewe. Sipendo nani?
Unaenda kutafuta mapenzi kwenye upendwi?
No, I'm not a receiver. I'm a giver.
No, so wewe ndo unapeana.
There's a difference.
That's na mbona unajitetea?
Raised in a very happy family on where we give more than we receive. The Bible says in the book of Corinthians 46:10,
So uko na mapenzi mingi, achana kwanza na Bible, uko na mapenzi mingi, si ndio?
I have so much to give.
Ndio maana uliachwa.
No, na watu wanne kwanza.
Ndio maana anaachwa na
Ay, jaja.
No.
bado.
Listen, you know, ndio nimekwambia, I'm in this generation, but I'm not for this generation because first of all, where I'm standing right now, I've been celibate for 3 years.
Hata mimi by the way.
Ni we kunyimwa na kukua celibate ni different.
Ina unanyimwa, unaomba unanyimwa.
Ya mimi ni celibate like ile ya mpaka wasichana wakikuja nawaambia no.
Nilikuomba.
Hebu jaribu kunipea sasa uone. Yaani no. Sitaki.
Ay, ay, ay.
Hata toe nguo utaki.
3 years
Hizi
Ai,
I have maintained my
simama.
uongo.
virginity. There's three types of virginity. There's primary virginity, secondary virginity and university virginity.
Okay, I'm taking notes, eh?
Primary virginity ni yenye ulizaliwa na yenye ulilose ukiwa 14.
14.
Na ameagree.
Okay. I got to
Ah, sasa sitaki kukutana na yeye, tunashinda tukija, eh.
So, primary virginity yenye ulizaliwa nayo. You get that one is the purest form of virginity. Secondary virginity ni umedinyana dinyana dinyana ukachoka ukakutana na Yesu ukasema, oh my God, I want to change my ways. Ukajilock. Hiyo ni secondary virginity.
Lakini it's not about you, ni about Jesus at that time.
Hata kama si Jesus, like ukigrow tu una choose. You know what?
umedecide to
I don't want to do this anymore. Like I just want to chill. Hiyo ni secondary virginity.
Hiyo nipata bado.
University virginity
the university one.
huko kwa sahi, kwa hizo nimeexplain bado hujajipata.
Kwa secondary. Nishajipata hadi nimesha belong. Ule ndo bado anangoja ya tatu.
Secondary virginity ni sasa ile time tu mambo yako tu yani isongi. Yeah, so umezaa, umechoka. All men are dogs. Men are trash.
Lazima mtu akuwe amezaa.
Ah, si obviously most of ladies ukianza kusikia men are dogs, men are trash.
Yeah, secondary virginity lazima uzae. So wamezaa.
Uko na bitterness.
Oh, utafika sasa tu useme men are trash.
Unaona hata nyinyi mmekata.
Lakini wewe
Uzuri si uko hapo.
Sasa hiyo ndio secondary virginity, man. So mimi niko kwa hiyo place ya I feel like nilikaa nika decide to, I feel like I'm in a phase of life on where I just want to maintain my energy. Sex is energy.
Good for you.
Soul tie is real. And biblically, soul tie is not just about intimacy, yeah, penetration. There's so many forms, different fluids in a, no, soul tie is about a connection of fluids. Thank you very much. Can I speak? Can I speak?
Speak, speak, pastor.
Umesema leo ni kutupreachia.
Ni kuhubiri tu.
Can I speak? So ikikuja kwa fluid ni penetration, there's fluid happening.
Bible iko wapi?
Soul tie ina happen. Number two, ukisweat, unafikiria umepiga kazi. Sweat is also a fluid. So ikiinteract hiyo pia ni soul tie. Ingine ni saliva, una kiss kiss. Salamanda, unalambana lambana, soul tie.
Unakumbuka? Ungoja, unakumbuka wale mapastor wenye walikuwa wanatupigianga story ya Illuminati? Ya sijui Illuminati ni mbaya, sijui nini. You are one of them.
Umesikia venye amepreach hapa.
Umesikia?
Umeona? Huyu ni
So hamsikii mambo ya soul tie?
Anakuwa na Illuminati hawa.
Unaona kama unafika mahali unasikia kwa nini uache mtu na we never had sex, but mulikiss kwa gari, kwa metro 7 p.m. ukienda home.
Sasa munju tu.
Sio ni saliva.
Si exchange fluids.
Ime exchange fluid.
You know, uko invested kwa hii story.
Munju tu.
Unasikia kweli?
Body count mtu huwa ana count mpaka mwenye mmekisiana. Ama hiyo si body count.
Body hiyo si body count. Body ni
Ni.
kukiss ni kitu. Unajua mimi ni Mfrench. Hata ni venye nimeingia kwa hii studio, mjanisalamia kama venye nakuanga Mfrench.
Tena ni Mfrench.
Ukienda France yani unakutana na mtu kwa street tu, oh my God, nice to meet you, good morning. Yani kiss French is a form of greeting. Ni kama venye naweza kushake your hand.
Na bado una create soul ties.
By the way, kuna kanisa inakuanga hivyo.
Aje?
Watu
Salamu yao inakuanga munju.
Munju.
wanaume, hata kwa wanaume kwa wanaume.
Kwa lips.
Wewe ni umu.
Hadi pasa walai Mungu mmoja.
Kanisa iko wapi?
Naivasha.
Anataka kwenda.
Inakuanga Naivasha.
Ai, na mimi ni mtu wa Nakuru tu hapo. Wana kiss lips lips ama ni ile ya
Hadi pasta.
Lips, lips.
Wait.
Hadi wana.
Walai, hadi watoto, unaona hadi mtoto wewe na mamako wewe na babako mna munju.
Na kiss babangu ati ni salamu.
Lakini huko hivyo huwezi kaa mbaya sana.
Juu ya munju.
Ukikaa hivyo, nimekawia kawia hii game, acha nipite pite hivi.
Inakuokolea.
Unapata tu bibi ya pastor tu amekaa hapo mbele unamwambia, oh, spiritual mother. Oh my God.
Sawa, wote wameenda na soul ties ama wana munju.
Yeah, that hiyo pia ni is ties. It's things that tie you together with people. And sasa yeah, unajua kitu, mjaionanga tu saa zingine una chill na msee, alafu una feel mkiachana una feel what the fuck, like there's something in me is missing.
So wako.
And it's not interaction of sexual interaction, it's just sharing energy na hiyo kuguzana guzana hizo. Ni vitu hamwezi understand.
Jenga kuja kuwa umejidara.
Hadi sana. Unaona amezuba.
Hatuwezi patana hiyo kitu.
Hizo vitu anashindwa hizi ni gani?
Anashindwa hii ni nini huyu anasema? Huyu anasema nini?
Bana, wewe kuja tu kama umejidara, wewe mambo mingi wana.
But acha niwaambie, like the best thing nimeifanya in my life is to go celibate, man. I feel like the moment you go celibate, you'll understand, like utakuja kurealize like people are so boring.
So sasa wewe unatufine tu si boring.
I can relate.
Yeah? Yani sasa nikikata nikana dem, like niko like,
Uzuri tunajua ni mdomo inaongea. Hiyo nayo ni mdomo.
Very nice, very nice.
Uzuri ni mdomo inaongea.
Very nice. Lakini actions, oof.
yani nimekaa hivi na shida lakini na feel what?
Unataka kushika.
Unafanya dhambi.
Unataka kushika.
Yani no, yani stay.
Unataka
Aki, don't touch me.
Yani ingekuwa nikaeta kwa yani podcast ningeifanya hapo kwa meza.
Aki, oh my God.
Yani say I don't want anything to do with women.
Ebu enda.
Oh, unataka vijana.
But man.
Hata men.
Oh.
I'm not gay.
You are gay.
You sure?
Uliamka asubuhi upata mtu ako uchi.
Not serious thing. Hebu enda celibate uone.
Niko kwa hiyo jani.
Si ile ati yenye unakosa.
Si niko hapo, mbona unataka kunijudge?
Si ati yenye unakosa.
Si ni jani yangu.
Ati wewe msema yeye amekosa hiyo celibate.
Ati.
Hiyo si choice, hiyo si by choice.
Si ile ya kukosa. Si ile yenye hujapata ati mtu anatua na kufurahisha. Like ile tu yenye unaamka kama mimi tu una choose. I wanna do better. I wanna be different.
Sasa kuamka kama wewe. Acha tu nilale juu yu.
Hebu nitajaribu.
Kufanya?
Always toboa.
Utakufa, bro.
Utaanza kutetemeka. Sukari na wewe, sukari inapanda,
Walai.
Acha, acha.
utasalia nini?
Wewe hata 10 hours siwezi.
Uzuri na date so.
Utakuwa umejishika shika.
Uko kwa relationship?
Uko on.
Lakini watu ni wa strong huku nje.
Ai, kuna mtu tu amekuangalia hivi akasema nataka kuspend the rest of his days.
Na mimi love you too, my love.
Kwani ni mbaya?
Hiyo my love imegonga mingi.
Hey, my love. Okay, my love. My love, when I'm strong. Hey, hata magaidi tu unakatalia.
Uzuri venye mnanijua si venye ananijua.
Iko tu sawa.
Eh.
Sasa sisi ndo tunakujua vizuri. Yeye bado hajakujua.
Anyi mnanijua yenye nataka mnijue.
Anajua
Wale in love.
Anyway.
tabia yako, anajua tabia yako ama amekupenda juu ya body parts.
We bracket tunapendana. Mambo mingi wacha.
Hata yeye yuko sure.
Mambo mingi wacha.
You don't know why.
Mambo mingi wacha.
We
Unaangalianga nini kwa demi na kunice physically?
haga.
Wanaume na matako.
Nani hapendi matako?
Wewe hata sifai kukuuliza, wewe unapenda matako.
Kwani nani hapendi matako?
But I just love ass.
Si hata unapenda haga.
Sasa unataka kusema wangu aliangalia nini?
Mimi sipendi nyash.
Yeah?
Unataka kusema aliangalia?
Ah.
Sasa umekaa chini. Tutadaje?
Amsikuwe hivyo, nimeuliza swali, mbona mnacheka?
Ai, mtext tu muulize.
Hatujui Kenya ali.
Tuwezi mjibia hiyo swali.
Sasa nyi wote mkisema haga, sasa nilikuwa nataka huyu aseme kitu kingine.
Yeye anajua kitu aliona.
Nini hiyo?
Yeye anajua Kenya aliona.
Tuendelee.
Nini ingine unafikiria inaweza muattract? Sura.
Niachane na hiyo. Si haikuwa kwangu.
Ah, wewe si utuambie.
DJ ashasema ni haga.
Sasa mimi sijui.
What do you look for in men? Sema saizi ya Njoanga, juu anakujanga uchi.
Physically.
Yaani kwa South Africa.
Physically. Tall.
Dark.
Not dark.
Mbona umeanza na tall?
Tall, ukisema tall, how tall? Range ni?
Azi akwe tu mrefu wangu.
Uko how tall?
Lazima angeanza na tall.
Tall. Wamekuchuja mbio.
Ah, hajasema tall ile ati ile ya kina LeBron. Amesema tu tall, mrefu kumshinda.
Bora
So wewe ni mrefu.
Ne, akwe tu mrefu wangu.
wewe ni mrefu.
Kwa hivyo wewe ni mrefu.
Ai? Si asimame tupime hapa live.
Toa viatu.
Umesikia amesema asimame.
Niko nayo.
Hebu
Ah, zizi.
Hebu
simama.
Tulia, tulia, tulia,
waonyeshe.
Tulia, Ah!
tulia usiwe. Ni Mkikuyu.
Ouch. Unataka kumaanisha?
Weka tu.
Unataka kumaanisha?
Ah, weka, we shika, we shika.
Mimi hata sisimami. Unataka kumaanisha Wakikuyu wako na nini?
Shika.
Ah, tulia. Ni same generation.
Bana, ati amesemaje? Shika.
Shika nini?
Sasa umesema
Unaangalia tall
Tall.
peke yake?
peke yake?
Hizo zingine kwani mnataka niwaambie?
Si physically tu.
Unapenda Wasudi.
Unajua napenda tall. Si umeniuliza physically.
Bora ni mrefu ako on.
Tall.
Na wewe?
Oh. Mimi hata sijui.
Hizo zingine nitaenda kuangalia mbele.
Si piki huyu.
Usipigi hata kuja kuwa mfupi.
Hey, nini kilema?
By the way, ex wangu wote ni wafupi. I swear.
Hao ni wafiti wa kuwapiga ngoto. Ah, si competition.
Ndio maana walini heartbreak, I guess.
Na light skin ama dark skin? Preference? Ama man is man.
Si ndio?
Man is man.
Mwanaume ni mwanaume.
So you
Color haimata.
Wewe unapenda light skin
wewe.
Wewe unapenda light skin?
ama dark skin?
Mimi sipendi dark skin.
Upendi dark skin?
I don't know why.
Kai.
Huyu ni mracist vibaya.
Mi nikianza kuchagua.
Unaona nini? That's how DJ Raiz left the chat. Competition huku si tight size.
Hivyo ndo umetolewa.
Lakini si hata ulitoka bro.
Aje?
Kwa height wewe ulitoka.
Alianza na tall.
Tall, tall.
Bro, si tulia.
Na unasimama.
Wewe ulijipeana pale walikwambia ufanye hivi.
Hebu fanya tena mikono.
Ilikuwa ya?
Hebu onyesha kwanza.
Hebu onyesha tena mkono.
Onyesha kamera. Show us.
Onyesha mkono.
Show us what you got.
Inafaa ikuwe na
Usifanye hivi. Onyesha.
Insecurities zimeingia.
Acha nikuchanue. Walisema ati vidole zako
Insecurities zimekick in.
Na mbona unamwambia?
zinaweza tell size.
ya Mjulus.
Mbona unamshow?
Bwana, siniambie nitoe tu nguo. Unajua wacha nisidanganye hata kitu ya fit size sijui nini.
Oh, tuachana na mikono.
That shit is lies.
Awe fanya hivi kwanza.
By the way, hiyo ni uongo.
Ongea, ongea.
Nilisikianga hivyo pia, ni uongo.
Yeah.
Hiyo nao najua lakini hebu fanya hivi.
Mkono nayo uko sure iko sawa.
Fanya hivi. Si ufanye.
Muonyeshe tu mkono.
Mbona sasa hivi unakataa?
Si amekufanyia uone.
Na mzoom na fanya hivi.
But okay.
Tuta zoom.
DJ Raiz na wewe fanya hivi.
Ah, mimi niko on. Mimi niko poa.
That's really good.
Ndio ajitoa haraka.
Mimi niko poa. Mimi niko poa.
But this different things.
Kwanza kuna story ingine nilikuwa naisoma kwa internet. Kuna dem ako 18 years old, ako in love na a guy who is 65 years old.
65.
Eish.
But the guy has money.
That's not in being in love.
No, genuinely, like, no, but the thing is, the guy is genuinely in love.
Yeah. Yeah, it's okay. The umeshasema the main part.
Yeah, money.
The guy has money.
No, the guy is rich. No.
It's okay, bro.
But age ni number two.
No.
Nini si wanaweza pendana?
The guy has money.
He's rich.
The guy has money.
No. But unajua kuna watu wengine si ati, because ukiangalia udem pia si ati ametoka tu kwa familia inakaa kama yako. Unaget? Ametoka tu kwa familia iko na
Anajiweza.
Hey, hey, umenipiga hapo hapa kati.
kichele pia.
Kaa
No.
Hey, hapa na umenipiga hapa kati.
yako.
No, on some real shit though.
Hey.
Udem pia hajatoka.
Usikii sasa hata si makosi yangu.
Anakupeana.
Hey, amenipiga hapa kati. Usikie hata makosa si yangu.
Si wewe, man.
Si mimi.
No, ametoka kwa familia pia iko na kichele.
Hizo ni mauppercut.
So do you feel like there's ile place ya genuinely true love? Inaweza kuwa tu ni genuine love ama ni like msee big akidate mtu ako younger than them. Is he love ama is he control?
It's love.
Kuna love na pia kuko na mbi umendea kitu hapo.
But in this generation mostly it's not about love, bruv.
So unaona hiyo mentality mmejiweka, ndo maana mtu hata akikuja akikupenda right huko, kwa hapa juu sijui ya nini, juu ya game, juu ya
Oh, mentality. Oh.
But love size the relationship size in transactional, man.
do.
Yeah.
There's a high that mtu anatakanga tu fulfill. That's why niko na wewe for a reason. Unaona kama saa she naweza kuwa tu naye juu ya nyashi.
Ya she.
So naweza kuwa na
Hata kama sina nyashi, at least jina yangu iko.
Oh, I confirm.
Hata jina yangu at least ina present kidogo.
na nyashi just because of her toxicity. You get what I mean? Like roughness yake, it just like excites me.
Inaku nice.
You get? So niko naye because of that. Naweza kuwa na msee mwingine just cause there's just something, the way he speaks to me is so different. Like he brings out the baby girl in me. You get? Na kuna mwingine unaweza kuwa naye because ako na do. So I feel like tuko kwa generation yenye love is transactional, but at the same time it's not financially equal to financially. There's so many ways yenye unaweza kaa tu na msee una feel ana fulfill tu vitu zingine tu yenye.
Yeah. But on that factor, I usually feel like for men, it's usually transactional. Hata ka ikuwe aje. And then for that perspect ya kukua transactional, wewe ndo una receive hizo vitu like kama hizo respect and all that. It's like you buying them. Hawezi niambia msee haezi kuwa provider and then akuwe respected the way unafikiria. Yo, hapo hivi ndo unasikianga zile za wanaume wengine wanatembea huko hivi nje, wameenda kufanya makazi huko, hapa hivi umeweka kichwa yako kubwa hapa.
Wewe hujaisikia dem ameweka mtu wake? Si kuna mademu anaweka watu wao.
Ah.
Hebu sikieni shi. Hebu shi ongea tena wakusikie. Walikuwa wanafanya handshake. Hebu rudia tena statement.
Yeah, Keva alipiga hapa kati.
Yake ilikuwa tu kwa moto.
Akafikiria nimemwacha.
Aya, yeah. Okay.
No, but penye mimi niko, ni jueni tu mimi niko happy.
That's all that matters. Bado uko happy.
As long as uko happy, iko tu on.
Aya, uko sawa.
Jueni tu niko happy.
Unaweza date mtu old kukushinda?
Hai. Kwani ni kesho?
Hao wasichana wadogo.
Wasichana wakubwa kwanza cheki, I feel like tuko kwa age yenye sasa tuko grind phase, man. Like si uko kwa hiyo time ya kupampa your stupidity, you get what I mean? Like mimi niko hapa tunapiga hustle. So huwezi kuwa unaniambia pati baby unataka tulale kwa simu. Kwa nini usilale mwenyewe? What demons are you fighting? Sasa hata tuseme hata nilale nawe kwa simu, uvamiwe. Ndako kwa simu nikifanya, woi woi, mwachilie, mwachilie nini? What am I doing?
Sasa nani na yeye?
What am I?
Wanakumada akiona tu.
You know what I mean? So I feel like me, I'll date older people, man. I feel like experience yangu ku date older people, man, it's been amazing, man.
But then ukisema ati wasichana wadogo sijui wako na nini, pia kuna huyo mwenye ni mzee na pia yeye ako tu, ako tu.
She's not mature.
Sasa unaona hapo hivyo, si ati imaanishi pia na uko mkubwa pia uko na akili, umeelewa? But kuna percentage kubwa sana ya wasee wenye like mademo wenye ni wabigi at some point, wenye like at least ameona life, umeelewa?
I'm on a life.
Like reasoning capacity yake iko at least iko different na huu msichana wa 22 and all that 19.
Iko different na
Ukifika kwa mfano ukifika hiyo age, Unataka kuniambia ni mademu wangapi wa hiyo age wenye like hiyo 19 and all that, ndio ni warembo and all that, but you cannot settle with them. There's a lot of things running in their head. Unataka kuniambia there's a lot of kevo kwa DM yake, like kama 10 people, unafikiria?
Okay. Jina ni mingi, umeona tu hivyo. Mtoto mjinga huyu.
Mabrayo wamejaa.
But ukikufix ni maturity ikuje na age, tuna understand your part.
Yeah.
But wacheki difference ni kuna dem sahi una date hao madem wa young, anataka tuende tuvute hookah, anataka tuende club, anataka tufanye hizi vitu zote hizi, una get? But kuna huyu dem mwingine alishapita hizo phases ya kudo this fun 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 shit. So saizi yako kwa hiyo space yenye we in the space of building, una get? Na nikikurush process yako nikutoe part ulikuwa unafaa upige sherehe, nimekuleta ukue wifi, inamaanisha kuna time itafika utakuwa una crave the things zenye ulimiss.
Utarudi huko, kurudi huko na utabreak hii marriage for you to go back.
Unaona?
No.
Kama wewe time zako za kutingisha matako, si ulitingisha matako na Vybz Kartel juu ya meza. Get? So saizi
But unajua che Kiva anajaribu kusema for men, unaona kwa this age, young age, ukipata mdem mwenye ni mbigi, like anakusaidia wewe as a person, as a man kugrow, hata kama kwa hiyo young age kuna mtu anajaribu kukuguide, umeelewa? Kuna hiyo sense of security iko pale, umeelewa? But sasa hawa wasichana wadogo zizi
na for men security is big, man. Like love to men, women, ndio maana unasemanga hata Bible ilisema men love your wife as Christ loved the church, right? And then wakasema women need to submit under men. Because why? God alipatia na condition because anajua what is easy for you. Hawezi sema ati women love your men as Christ loved the church, because women love love. Na it come natural for you guys. So wamekupatia kitu yenye is not natural for you so that you can work and put effort to work on that. Submissiveness for women, as much as inakaa easy, it's not as easy as you think it is for women. Kama you submit under a man, like you have to show me reasons for me to submit under you. You get? So it doesn't come natural for you. And that's why walipatia hao responsibility ya love na wengine wakapatia submissiveness, because wanajua it's not easy. Because unapata so many men wanakuanga na women now because I can, ndio maananga mwanaume anaweza enda kwa dange dange, atombane tombane, afanye nini, but at the end of the day atarudi wapi?
kwa wife yake.
Hata whatever happens, a man will always protect his house at all costs.
Hata that's why hata ngoja, ngoja, ngoja.
Protect na una cheat, motherfucker.
That's why unapata sikia, sikia,
What's my responsibility in the house
Ai.
sikia, unapatanga mwanaume ameshikwa na side chick, ameshika like wife ameshika side chick na msee wake, si ndio?
as a man?
Lakini side chick akianza kwa mfano ataenda kupigana, mwanaume ata protect wife, ata
Wata protect nani?
Na mbona basi ulikuwa unamcheat?
protect wife. Us is not about feelings, it's just for lust.
It's a physical thing, man. Si tupe matako hapo uone kama tutaangalia. Hebu simama kwa hii meza uone.
Lakini imaanisha ati tukiangalia tumeacha mabibi zetu.
Sina.
Lakini wanaume wanajipenda. Wewe ukienda kucheat
Sana wana, hey. Enyewe it's
Obviously we are the
umekuwa
all about
prize.
malaya.
them, it's all about them juu.
We are the prize actually. Niyo ndio mtaki kukubali.
Price
Of course. Men are the prize. Hatuwezi bishana juu ya hiyo.
Wacha nikwambie kitu moja, hii ni reality. Nikupatie reality ya mwisho, Nyashi.
Girl. Nipe.
Nikupatie tu reality ya mwisho. You gotta understand one thing. Na hii hata isi ati ni tafadhali, this is facts.
It's fact.
Ndatupa hii mic. Hii ni facts. You gotta think about this. The older a woman gets, your value goes down.
True.
An older man's gets, his value goes up.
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 Age like a fine wine.
That's why unacheki mwanaume naweza kaa na wewe for 5 years na nisikuoe, na nikuwe na dem mwingine for 1 month na nimuoe.
Na ni muoe.
Hiyo ni mbaya.
Because men hatuna biological clock. Ati sijui mayai, unajua mayai yako miaka ingine 10 mayai imekauka hivi.
Inakuanga financially clock.
Eh.
Imejishikilia hivi.
Labda sasa uzae nyoka. Hakuna mtoto anatoka kwa hiyo womb.
Na akitoka ni guka.
Siku hizi si unatoa, una preserve.
Ai. Siku hizi si wanapata hii.
Nikitaka mtoto
Si unaona una hii makenda yangu hata nipige 75. Natoa mtoto handsome kama huyu amekaa hapa.
Ah, si huyo.
Mtoto handsome.
Huyo hata haoni.
Ai.
But si kuna wamama wazee siku hizi wanazaa. Na si mtoto wako
Kuzaa nini?
Wanazaa nini?
sawa, si
Ndio
Azaa kuka.
watoto.
maana kuna watoto wajinga huko tunakuwa na dementia wanalia hivi.
si hata ukiwa 70 uzae mtoto, si pia wewe utapata mfala.
Hapana, wazazi wanazaa watoto ukiwa mzee uanze kuzaa watoto, mnatoa watoto wa slow.
1 plus 1, baba alisema 1 plus 1 is 7.
Slow learner.
Mtoto mjinga huyo amezaliwa na washosho. Bwana, ona hii country ingekuwa different kama mngekuwa na za watoto mkiwa wayoung. Wacha kungoja unapiga 40, unatoa mtoto mjinga.
Ameshazeeka.
Mtoto ameshazeeka kwa akili.
Sasa
Ashiki kitu shule.
Ouch.
Lakini si ni ukweli. Mtoto ni makamasi mbele na nyuma.
Hebu angalia, nikuulize swali. Umeona watoto wamezaliwa na wazazi wazee? Wanakuanga smart?
Mtoto amenona nona kafala.
Amekuwa smart?
Ouch.
Ah, kusema ukweli. Hao watoto viwete.
Wa. Makosa ya wazazi mnaletea nani
Mtoto.
Si ndio nakwambia.
sasa?
Sasa nani alimwambia azae late?
Azao wakiwa wazee.
Mimi makosa ya wazazi mmeniulizia nini?
Wewe ulizaliwa late.
Wewe ulizaliwa wazazi wako walikuwa na miaka ngapi wakikuzaa?
Ah.
Sasa usiende huko basi sasa.
Swali tu. Walikuwa miaka ngapi?
Mamako alikuwa na miaka ngapi?
30s ama 40s?
Haujui?
20s, I guess.
Na sasa wewe uko on.
Mi mamangu alizaa kwa
Unaona venye uko msharp?
Wewe uko on.
19. Okay.
Mpaka unaweza yani uko msharp mpaka uko na business nini? Yani umeivisha vitu mpaka unaweka mwanaume mwingine for 5 months. Because uko too on. You are quick, my love.
Because I got the cash. How you?
See, you got the cash because you are smart.
Si ndio? Because you're smart. Wako sasa kwa mzee.
You are smart. Unaona venye anafungua mlango hivi, ni mtu amezaliwa na wazazi wazee. Unaget ujanja naye si mingi.
Ah, lakini nayo hiyo hujasema vizuri. Ah,
No.
Ouch.
ikuangi hivyo.
Cheki, si ufanye fanya tu research. I'm telling you, the older you get, there's hizo vitu za smartness, intelligence. It goes with age, man. That's unapatanga
Na what if mama ni old na mzae ni myang?
Nani anabeba?
so mtoto kwa vitu zingine ako quick na kwa vitu zingine ako slow.
Sasa hata ile akwe slow kwa maybe mtuma kitu hivyo. Lakini asikuwe slow shule na asikuwe slow kwa vitu ya maisha.
Alafu mnajidanganyanga hapa ati oh my God, I'm book smart. No, wewe ni mjinga, wazazi wako ni wazee. Walikuzaa wakiwa wazee. Ati oh my
Unajua ni nafeel kama ni mimi unataka.
Wala hiyo ni mjinga.
Sijui mbona.
Walikuzaa kwa late.
Sijui. Amesema ni
Upendi hiyo.
Ni kama anakujua sana.
sipendi. Sipendi.
Anakujua sana.
No, I'm being for real, man.
Hii episode pelekea mama yako aochi.
Wajue.
Hadi unafanya hadi nijishuku.
Unajua?
But no. On some real shit, man, like get kids when you are young, man. Get kids when you are young, man. Don't wait till you're old. This country needs smart people.
Umesikia?
Ah, si mimi.
Old ni miaka ngapi?
Old, ukishapiga 40, we tombana tu, fanya vasectomy if you are a man. Kama wewe ni mwanamke, toa hizo maovari, tupa huko kwa masamaki zikule bwana. Usikuje hapo unaanza kufungua fungua mguu. Oh my God. Mpaka unafanya baby shower.
I'm pregnant.
Baby shower ni ya nini ukiwa 40?
Na uko 40. 40 by the way unafanya nini baby shower wewe umbwa?
Na si, ni ya mtoto wake.
Wanani?
Hapana, hizo ni nini? Wewe unafaa kuwa hizo.
Bwana, unaleta mtoto atatuchosha hii town. Mwalimu nimekaa hapo na mpaka amepata mtoto tutor.
Juu mtoto kwa 10 years uko 40. Mtoto kwa 10 years na uko ulimzaa uko 40, uko na ngapi?
Choni.
Chwani. Chwani uwe mama utaanza kimbi. Wewe unaona mama ya chwani anatoshanaje?
Ati I want my daughter to be my best friend. Shosho.
Nini?
Ouch.
Shosho, unataka mtoto. Mimi nimeturn 18, uko 50.
Sasa acha kuwataka ya shi.
Best friend na wewe tunaongeleshana nini?
Tuongea nini?
Excuse me. Get Juu.
Hiyo hapo nayo una make sense kidogo, lakini usikuwe na haraka, usikuwe na haraka,
Thank you.
Ya kuzaa eh.
wasiwaambie. Hey, take your time.
Zaeni. Okay, Kenny, take your time. Unatoa mtoto hapa amezaliwa.
Mtoto ako na manywele ya white kitambo.
Nini? Hii nini? Unataka maziwa, si useme tu unataka maziwa. Rika zako wanataka maziwa wanasema. Uko hii.
Unajua alafu unajua
Hadi saa ngapi bwana? Si uongee unataka?
Eh.
nini?
Hey, ni mbaya.
Bana.
Guy.
Msiletee hapo watoto wa upuzi town bwana.
But unajua anachelewa na reason, si kutaka kwake. Nani anatakanga kuolewa
Anachelewa kwa nini?
Sasa wewe unataka mtu hata na hata pesa yenyewe hana ya kulea huyo mtoto.
akiwa amezeeka? Anaona heri nitafute pesa. Wewe ndio ulituambia hapa tutafute pesa.
Tafuteni pesa lakini pia wewe unatafuta pesa sana.
Na kama hazija come
Usijisahau.
Nini?
through,
Umefika 50 bado unatafuta pesa.
Lakini hiyo ndio ni ufala. Unafika chwani bado.
Hiyo ni ujinga. Bwana 50. Mi kwanza mi mtu mkubwa hizi ni advice ati umefika 50 na una do. Huwezi niongelesha bwana.
Ni mbaya.
Marika zako, angalia rika zako wengine.
Wewe ndo tu umetoka kusema kuna wenye wanazaliwa na wazazi wazee. So pia kufikiria
shida.
Thank you.
Cheki, ladies and gentlemen, kamera ya home ni gani? Ni ona, zaini watoto mapema bwana. Zaini watoto mapema. We need smart people. Hii country inaenda in shege sababu mumeweka wazee.
Mtu anauza mayai na mnampea kiti.
Wewe uko na wangapi wewe mwenye unaambiana?
Atulia.
Nani?
Wewe.
I'm a very proud father.
Of how many kids?
Yeah?
Hata mimi by the way.
Na.
Yeah?
Niko na wangu by the way saizi unajua ni aje.
Ona.
Nimetembea nao kwa magoti usikii.
Ona mzee. Na watoto wako Kitale wale.
By the way,
Nunulia hata mtoto tablet.
sasa shida ni
Hey, mtoto amecheza na mbegu ya avocado. Wengine wakiwa Cocomelon.
birigori.
Hey, mtoto umeza mtoto wa mafundi. Mchezo wanacheza ni ya kifundi fundi tu. Wengine wakiwa na tablet.
Akawa anauza scrap site mind yangu.
Ay, ay, ay.
Mtoto anaasa na cheki shi. Unaona hii age sasa ukiweza toa mtoto.
Eh. Mm.
Mtoto ni msharp. Unaonanga watoto wenye unaonanga kwa TV.
Mm.
What is 700,000 times 300,000 divide by 47 subtract 90 add sijui what divide what 94. Hata hajamaliza kusoma namba ameshajibu. Mama alikuwa 19, baba alikuwa 20. Wametoa mtoto sharp.
Mwenye nasema ni mwenye aliachania mimba na akaenda. Anaambia mtoto wa nani?
Mbona mtoto kanga mimba bado hii time?
Bedha wanaume wanaruka mimba.
Anaachia manzi ngori guy.
Mm.
You man.
Si wangu.
Kwani siku hizi watu bado wanatoroka mimba?
Eh.
Eh.
In this generation.
Sasa msijifanye ati juu nyinyi ati sasa
Ah, zi.
Sikia venye
To be honest, no.
your fellow man.
Ah, sasa hiyo si mimi sijui. Hao watoki maili 7.
Mi sijui ya man, sijui other man.
Hao watoki maili 7.
unajua
Your fellow man.
Mi najijua mimi.
your fellow men, your fellow brothers.
I can never run from my blood. I can never run from my blood.
By the way, it's kind of rare for Kikuyu men to
Yes.
Eh, Wakikuyu naye hawachangi watu wengi.
sasa unaona.
Yeah.
Sasa ukianza kuisema
Sasa ulikuwa unataka kusema Wakikuyu jitoe.
Kwanza ukinizalia
no, ukianza kuisema ati sijui hivyo, mi sijaona hiyo.
msichana siepi.
Juu kama mimi budangu aliachana madhangu akafukuza madhangu akabaki na mimi. Kuna mahali anaenda.
Eh.
Alijua utapata kazi sasa.
Wewe ni umbwa.
Utamuona unamuokolea.
Ucheke, wachana na mimi bro.
Utamsaidia. Baba yako alikuwa anafanya investment.
Aliona mbele. Aliona mbele.
But at the same time you can
Alijua ukienda na mama yako utasaidia mama yako ukiwa nje. So akacheza cool na wewe.
akicheza safe.
Ai, tunza punda akutunze.
Umbwa wewe. Umbwa za shauri moyo. Enda uza maji mwala wewe.
Ni mbaya.
Ah, man.
Eh.
Tunza punda akutunze. Unaona sasa hivi venye punda, unaona venye punda.
Ah, wacha ufala mwai.
Mbona umesema? Nilikuwa nataka kuidrop.
Oh, mlikuwa mmediscuss.
Mimi nimepewa story nika.
Ah, umeipata venye ni noma.
Oh God.
Okay, ladies and gentlemen,
Hiyo nayo
Sisi unaona?
my name is Kevin Mwai Nyaga. Lakini nayo umenitoa time. Na venye she alikuwa ananiita Prince. Hey Prince. Lakini Mwai ni sexy. Imagine ukimwona Mwai. Oh, Mwai.
Why?
Hata itoki.
Hebu imagine dem akimwona akiitana Mwai. Ah, easy.
Lakini unajua mimi ni kuzo wa, unajua Kibaki?
Mwai.
You know we are related.
Mwai Kibaki.
First cousin of my dad. In short, we
Ukitaka kunyoa ndevu unafanya hivi.
Tafuta mfala.
No, on some real shit.
Ukitaka kunyoa ndevu.
Hata funeral, kwa picha ya funeral mko na budangu.
Unaikatikati.
Wenyewe alikuwa.
Like mzee Nyaga kipara kidogo na tumbo. Mwezi mumiss.
Ukapanda nywele.
Ah.
Kwani nabidi niende Turkey. Mambo yangu inaanza kuharibika. Kwanza hapa mbele.
Uko mzee bro.
Hii imeanza kuthin.
Hii ndio shida ya kuzaliwa kuwa mzee.
But iko tu sawa.
Unaipenda hivyo tu.
Yeah, iko tu fine.
Yeah.
Mm.
Nivae kofia ama nibaki hivyo?
Ah, uko tu sawa.
Lakini wewe ni mjanja. Kwa hii episode umetoa kofia ndio tuzoee hivi na hii kichwa.
Ati tuzoee hizi.
Ai, mnafikiria ati mtanipata off guard?
Na macha kwingine.
This the wrong nigga to play with. Nilianza kwanza na ya kichwa kwanza ndio nilijua mnaweza iattack. But nilikuwa insecure for so long, man, about the size of my head. I feel like could grow.
Nani huyo alifanya uko insecure?
Ah, sisi.
Just people, wasa walikuwa wananitanga kichwa kubwa.
Alikuwa na feel tu.
I used to hate.
Ni ukweli.
Obvious ndo uko insecure kuna kitu uliambiwa.
Sawa. Ndo alikuwa anakuita kichwa kubwa.
And also kwa madem pia walikuwa wananipendanga. Like people
Kwa nafikiria morali moja juu ya nini?
never used to like me. Na hiyo kitu ilikuwa alafu nika move places nikifeel hao watu wa huku tu wananichukia.
Akaenda kwa kuzu.
But sasa nikienda hata new place bado tu kichwa ni highlight. So I was like, you know what?
Fuck it.
Yeah, fuck it, shit.
Mwenye hataki hataki shauri yake.
But ilinisaidia, man. I used to be
Bro, hadi lodo ulikuwa unatusiwa.
lakini Londos nilikuwa boy mbigi. Hiyo time nilikuwa nimeanza kujua kuchongoa watu ni nini, nilikuwa tu on.
Kwa mechanuka.
Na kuchanuka gani?
Ni wale watu walikuwa wanachapa wakiwa primary, unamuona unamkimbiza for no reason, haja kukosea but unamtoa mbio.
Nasi nikuulize swali tu ya free. Hizi vitu mingi kwa mkono ni ya?
Umefikaje kwa mkono? Sasa ungeniuliza swali lingine.
Ulikuwa unataka niulize?
Ungeuliza tu swali lingine.
Chiki, unaweza kuja hapa. Yo, unaweza kuja hapa.
DJ kama hivi.
Kama
Ah, ungeuliza kitu ingine.
anauliza tu, wewe ni ule demu una believe in rocks. They bring good vibes.
Bro.
Uko na shanga kwa kiuno? I swear you're lying. Wewe anadanganya huyu, ako na shanga kwa kiuno.
Sina. Sina. Wala hii sina.
DJ Rais ako na shanga kwa kiuno?
Sijaiona.
Ah, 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 ah.
Oh, haiko hivyo, haiko. Ashai confirm hakuna.
Nimesema sijaiona umbwa.
Yeah. Nataka kujiexplain.
Oh, masiku umemuona kwa naye.
Hakuiona.
Ona venye anajikuna kuna. Oh my God. Oh my God, wametushika finally.
Ah, God, hell no.
Wamejua. Uko like DJ mbona amejibu hivyo? Ama peana.
Mmetosheka kukatiana sasa mko na mtu ingililie.
Oh, ulikuwa unauliza tu.
Tumemaliza kweli?
Mbona umemuuliza about mikono?
No, yani nilikuwa nauliza tu kwa nini like ni noma noma though. But nilikuwa nataka tu ku understand kama iko na meaning ya ama ni za vibe tu.
Amependa. Anataka kukujua zaidi. Hata acha nikwambie.
Wacha nikwambie.
Zinakaa fiti, zinakaa fiti.
Wacha nikwambie, mademu nakwanga mmefanya fanya hivyo malip. Mnaweza tu control.
Ah.
We give you permission.
Walai.
Hizo mavitu za sijui aje hivi alafu mmeweka gloss sijui.
Za black.
Mimi siko hivyo. Acha kuangalia.
Nyi check.
Tuko huko ni nini?
Akoshai.
Nyi area yenu kuna wachawi?
Eh.
Eh?
Sijaisikia.
Walai.
Ah, kwani hujui kuna mchawi fulani hapo hivyo Maili Saba bana, nilimshai mcheki.
Unajua uchawi, I don't think uchawi is like a real thing, man. I feel like it's a mindset.
Ni believe tu wewe.
Walai.
Wewe ukishaamini kuna mchawi.
Bro, I faced that shit nikiwa Maili Saba usikii.
Hapana, wewe tu ni njaa.
Njaa nini?
Hujakula unasema umetupiwa mfupa kwa tumbo. Ni njaa tu.
Ah ah. Like si hivyo, like I experienced, like I saw.
Uliona mchawi? Alafu
Like nikakuja nikaambiana, wakasema ati nilikuwa na uoga. By then nilikuwa mdogo, nilikuwa muoga big time. But mi bado ni muoga ya umbwa sahii.
Mimi mwoga ya giza hadi saa hizo.
Mimi umbwa.
Wewe ni mwoga wa?
nani?
Wewe.
Kila kitu giza, horror movies taki, kitu scary no.
Eh.
Asa huyu tunajua kumtease.
Mimi
Kuja tu kwa nyumba na mwekea uramu. Oh my God. Kuja. Oh my God, it's scary. Oh yeah. I'm scared too. Let's go to the bedroom. It's safe.
Mimi na watch na tunarudia.
nini horror?
Horror movie?
Ai, mimi horror hapana.
Wacha nikwambie sasa siku ingine hapo ati kuna denge amekuja tu hang out tu. Hii Nairobi yenyu ni mbaya. Tuko pale Roysambu, Royal Suburb, Savo. Sijui kama mnajua mambo ya Savo.
Yeah, sawa, big time.
Nyinyi mabikra hamwezi elewa Savo. Savo ni ya maninja matinga tu. Savo ukikuja unafika kwa mlango unatoa kamisi. Bwana unaingia na huko uingiangi na kamisi. Huko tu ni ma activities. Sasa nimeita hapo.
Ushafika Savo?
Ai!
Unaishi Nairobi wapi?
We umekuwa ukikula na kina nani? Oh, unaekanga kwa nyumba.
Nimefika.
Unaekananga.
Hii sasa nimeleta mzinga ndio hii hapo kwa meza. Nataka kutegua magoti. Short. Naenda hivi kwa jikoni narudi short. Narudi short. Nikaanza kutetemeka. Hii lakini denge mpaka akafika mahali sasa ndiye akaanza kuniambia short. Mimi na Mungu.
Utakufa?
Ni nini hii? Nafanya na nani? Tinga amenipea short pale nimezima kama taa. Ameenda nyumbani. Nimekula kitu kweli.
What the fuck?
Ile kuku na mchele yenye tulipika, hiyo peke yake ndo nilitafuna. Nimeona kitu kweli. Umesikia historia ya wale maboy wawili wenye waliita dem threesome?
Zi, zi, zi.
So waliita neighbor wao dem, akamwambia, hey, si utokee tuko na mzinga, we tokea tufanye nini? Tuburudike. Ndio. So dem akasema, oh sawa, si mimi natokea. Wakakuja shoto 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 shoto, mzinga ingine shoto shoto shoto. So dem ikafika 11 p.m. akatext boy akamwambia, mimi nyi mmelewa sana, mi I'm going wapi? I'm going home. Kwa kitanda, huyu boy akiamka 3 am ako kwa kitanda na boy wake. But yeye anakumbuka akidinyana. But sasa akiangalia simu Dem alimwambia naenda home 11. 11 ndio dem alimwambia mimi nimefanya nini?
No.
Mimi nimeishia, mimi nimelewa sana.
Alidinya boy wetu.
Basa boy anakumbuka. Alafu akiangalia boy wake kando, pia ana mavazi, lakini amelala kwa uchovu mno. Amelala kifudifudi. Wewe
Alipiga kazi usiku.
Amechokeshwa mno.
mtoto mzungu hujui kifudifudi, kifudifudi sasa umelala na tumbo kama mtoto. Alafu kidogo harufu ni tofauti tofauti kwa room hii.
What the fuck?
Ah, ah, ah.
Hii ni nini? Spaghetti, pizza? Hapana, burger. Hey, ni nini? So ukiamka unadu?
What the fuck? Mimi nitajiua.
Unajua na ujui nini ili happen?
Yo, umekula boys wako.
Maana bazu bazu bazu, amka amka. Ni kama jana makosa ilifanyika.
Sasa nani alikula mwingine ama
Oh,
Ah, siendi anakumbuka alikula anakumbuka 2 AM alikuwa on. A few hours ago I was active in this motherfucking shit.
Shit.
alikuwa anakula boys wake.
Kuna mtu alikuwa amekunja mgongo, sikumbuki vizuri ni nani, lakini ukiangalia simu unaambia,
Na lakini dem alitoka 5, saa 5.
11.
at you guys are too drunk. I'm going home.
So aliwaacha 11.
Yeah.
Ooh, what the fuck?
Uko sure hii si story yako unatupea?
Asi yangu sijafika hapo bado. Si nikifika hapo mimi ndakushow.
Anaweza kuwa ameishift ni yeye.
Ah, sijaifika hapo. Kitu worst yenye mimi nimefanya nini kwenda tu kupika mayai 3 AM uchi.
Wakapatana na boys kitchen uchi.
But sijai nini.
Mko sure hamkuguzana?
No.
Uliona tu haga.
Confirmation kidogo kidogo. Alikuwa anaona kila kitu.
But you know, as a man, sometimes be strong in your physique and what you have.
Ati unaendelea kupika tu mnaangaliana na boys.
Sasa utadu? Sasa utadu?
Ai, wewe ndo ukavae nguo bro.
Sasa
Mnapishana hapo kitchen hivi.
hey, excuse me. Excuse me. Nataka mayai kwa fridge. Ni nini?
Anainama na kuchukulia.
Hakuna tele.
Ai.
Usaje ni mfupi anamchukulia hivi kama amempiga.
Ai, sasa.
Unajua mimi sinanga uoga ndogo. Si ati hii uoga, cheki Anyashi. Shida yako ni ya uongei. Unafanya sasa hata inakaa what is not.
Ni venye unaona wenye boys hajatairi sasa ako na foreskin big time.
Ah!
Ah.
Lakini cheki mkiza watu hii watairisha wakiwa wadogo. Watoto kwa kuna ngozi unaweza shona viatu nayo ushone mshipi na
Ah, ah.
Ai.
cheki na wasichana, do not sleep with uncircumcised men.
Utajua aje ako circumcised?
Ah.
Ai.
Ama utajua tu, mimi sijaiona sasa sijui.
Utajua.
Hey.
Utajua.
Bwana ukiona maganda, bwana maganda utajua. Ngozi utajua.
Because I usually feel like hao ndio kwanza ndio wanaume
Ana unapatianga ugonjwa
Bado wako.
kwanza hao ndio wachafu big time.
unapata unatibu leprosy.
Hao ndio wachafu big time.
Kumbe ni mtu umelala na yeye. Ugonjwa tu za Biblia tu zile walikuwa unajidip kwa pool mara 7 ndio uko nayo.
Ati leprosy. Leprosy juu umekula na sasa hajatahiri.
For real, because what happens is, hebu fikiria tu. Ngozi inamaanisha when they pee,
Eh.
wewe ongea, ni kama kuna testimony.
Maliza. Hapana.
Nimekupea wasiwasi.
Ni swali niko nayo,
Kupea shida.
Sasa ataingia kwa simu aseme Aki Ben, we can't be doing this anymore.
maliza.
I've learned. Unaona? Uncircumcised men, man, be careful with those niggas. Kama mtu anabeba ngozi hiyo miaka yote, nini haifanya?
Na kwani hawezi jipeleka kama ako hivyo?
Kutairi.
Unajua ukitairi kuwa mzee ni wewe.
Ukikuwa mkubwa iponi.
Haiponi?
Ai, kiuvunje magoti saa hii, uone.
Aish, mpaka miezi kama 6 hata ndio ipone uone.
Na hizo makalcha zenye wao watairi. Ama walianza.
Wanang'oa meno.
Ama walianza.
Ni wakina nani hao kwanza nisiwalocate?
Na wachana na nimekataza Wasudi mwenyewe. Wachana na Wasudi mwenyewe.
Na usudi hapa Waturu.
So Waturu na Wasudi ni the same.
Ah, but sasa in Kenya.
Si ndio Waturu ni Wasudi wa Sudan?
But hata hivyo mi niko na mabeshte wa Sudi mzee.
Wametairi?
Mi sijui, mi nawakula ngombe.
Niliongoja useme.
Kwani wanaangalia nanga?
We ni umbwa. Yeah, for the content though.
Ungejipeana.
Aliwa ungejipeana vibaya.
Yeah.
Hiyo noma, hiyo really ni noma. Hiyo really ni noma.
Umejiokoa.
Watu wanafuata hilo wakiwa wadogo man.
But si wakikuwa na tairingi ukiwa na 12 to
Ukimaliza nini?
Class 8.
18, 8, 13
Class 8.
Asi hao huyo ni mtoto, huyo ni mtoto.
years. Hapo but iko tu sawa.
Cause mimi nakumbukanga nikiwa circumcised hiyo madays. Nilikuwa myoung hata sikuvanga hizo za maleso sijui manini. Nilikuwa ndani tuna chuli chuli tu imechongwa iko tu on. Siku mbili tatu niko on, niko sawa nimerudi mchezo.
Wewe kama ulienda kukulana kama bado uko hiyo. Ama umeisema chuli chuli.
Na lakini hizo ndo masiku ma temptation ni mingi.
Ami sikuwa hiyo time sikuwa nimejua hizo vitu za Za sex.
Au ulikuwa mdogo at that time.
Unajua ulianza young.
Mimi ni umbo.
Sisi wengine ni watu hapa tumefanya. Mlisomanga ABY? Nini?
Abs.
Abstinence behavior youth, change in youth. Ulisoma hiyo kitu? Hadi kuonyesha kuvaa condom.
Hamkusoma?
You never had that conversation with your parents about sex?
Eh.
Your parent haujai kuwa na hiyo conversation?
Na wewe? Waja kufunza? Na ulijuaje uko allergic kwa condom?
Nani amekuambia niko allergic?
Oh.
Ushajibu yani.
But yeah, I feel like wazazi, when you guys grow up, man, build relationship with your kids, man. Talk about easy sex talks, man. Kama mi nilifunzwa kuvaa condom.
Na mamako?
Na mzazi.
Na si mama, sasa lazima mama.
Oh.
Niko na father figure in my life.
Kuuliza tu. Oh.
Baba yangu na mimi tuko close. Lakini si baba yangu alinifunza, tulifunzwa shule. Na ndizi mpaka tukai.
Shule.
Kwani hamkufunzwa hizo vitu?
Ay, wewe ulienda shule gani?
Fuck.
Imagine si hatukufunzwa.
Si hata hizo vitu zinakuanga tu.
Huku nishonga picha ati mtu wa ukimwi amekonda, mtu wa gonorrhea, mjulusi sijui imefanya nini.
Eh.
Hizo ni sawa, but kuvaa condom.
Kuvaa condom vitu zingine za nini?
Hamkuonyeshwa? Mlisoma nini public?
Private.
Hao ndio wale Kibaki aliwasaidia na free education.
Aki ya nani?
Sisi wazazi walijikaza kaza tukaenda private school.
Nini mbona unaniangalia hivyo?
Makosa ya wazazi usilete hapa.
Ah.
Yeye na kunijibu.
Lakini wazazi nao wakuangi serious. Yaani wazazi wawili wamejiona tu wako maskini, bado wanataka kupata watoto. Nigga, go hustle, man. Go find the financial freedom.
Na si wakitafuta wanazeeka ndo wanazaa watoto late.
Oh yeah, that's true. But mimi nasemanga like wazazi pia mnajiangalia.
But hii inakonga responsibility at some point, inakonga responsibility ya as a man. Because at some point obviously hii burden yote ya watu kutoishi maisha fiti, like ita break down tu kuja kwa mzae. Juu mzae kau kupiga hesabu fiti itakuwa affect.
Basi upate mtoto mmoja basi jue ni maskini.
Maskini ndo wanakuanga na watoto 15.
So wewe ujaona tu mvua imenyesha kidogo, mtu
Si ndio kazi ni kudinyana tu.
Wako
yako wapi? Kuja hivi, kuja hivi, funga hapo, funga hapo.
Ngoja nikwambie mi sahi siwezi pata watoto.
Heshimu mvua, heshimu mvua.
Mwenye alikuwa anaambia na watu wapate watoto.
No.
Si, as a man siko akona kupatia like me by the way I can tell you for a fact.
Listen.
I don't know, I'm not sure though, but I don't think pia I can ndapata watoi. But naweza pata ka I don't think siko
ever, ever, ever.
We ni tasa.
in that nini.
Ona.
Haina issue, but kwa
Tuongelee matasa.
hiyo story I feel like it's
Ouch.
umbwa. By the way ni malaya fala.
Ule ameingia.
Acha kusema upendi watoto.
Si ati
Sema tu ni situation. Si situation.
Ati sasa unajua huwezi zalisha sasa uko. Sasa unajua mimi I don't fuck with kids, man.
Mimi sitaki watoto.
Watoto mimi si bana. Una mbegu.
I go to sawa. Lakini sasa at the end of it I don't feel like si ati nimefunga hiyo nini kabisa and all that. Ati nimefunga hiyo chapter and all that, but mbona ulete tu mtu iko kwa hii dunia and then at the end of the day maybe ukose si ati nitakosa kumprovidea and all that, but I usually feel like I'm not in that capacity ya kuleta mtu kwa hii dunia and then at the end of the day siko sure kama nita provide. Umeelewa?
Na do you believe in marriage?
Marriage, I don't, yeah, I do.
Hey.
Na marriage ina happen aje bila kupata watu? Though yes, zinaweza happen.
Sasa umejijibu mwenyewe.
Relax.
Yangu sasa unajua zangu ni zile za mavacation.
Zinaweza, zinaweza.
Juu sasa hakuna kitu kingine nafanya. Ile pesa ya school fees tuende hivi.
Yeah.
Unaona watu tasa sasa wenye mnaweza pata watoto sasa muongee.
Umbwa.
But unajua yangu ni deal breaker, man. If you don't want to get kids, man, me I can't deal with you. From the jump, like hakuna discussion. No, okay, let me rephrase it. Ni ukizaa mtoto mmoja alafu useme fuck it, I don't want to get more kids, that's understandable. Ama medical reasons ikufanye usipate watoto hii, then you know tunaweza push.
No, ukipata, sikia, na ukipata at the end of it mmefanya hadi harusi nini, mmefunga hizo notes and all that, and then upate ni hiyo like ni yeye ni tasa.
Hiyo ni understandable.
So you will still be with ongoja.
Medical reason, I'll stay with you.
But you won't like kwenda huko nje kutafuta mtoi mwingine, mtoi.
Sasa tuja Tujafika kwa hiyo kutafuta.
Lakini lazima utatafuta.
Si bado niko na yeye.
Ah, but at the same time you will still look for that.
Sikia, si bado niko na yeye.
That's the answer. Siku ingine mtu akwambia hivyo, just no.
Obvious. Si kama anataka, obvious atatafuta. And then hiyo ni tu
No, lakini si ni a discussion that me to have with my woman.
But obviously haiwezi kubali.
hiyo nayo ni communication tu.
Hiyo ni one thing for sure.
Baby.
Haiwezi kubali.
Juu ovari zako zimekauka.
Ah, kuna
Au Mungu moja haiwezi
Ouch.
walai.
kubali.
Mimi
The thing is
Na huwezi pata watoto.
kama siweza, mi usikii mi naweza juu.
no.
Naweza enda huku nje nitafutie mtu ama
Haiwezi kubali.
Ah.
tu adopt mtoto. Which one do you prefer?
By the way. Enda upate watoto
Ama tufanye
Unaona
wako.
surrogacy.
Ufai kujifunga ati juu wewe huwezi pata mtoi, partner wako asipate mtoto.
the option yenye atakupatia, no. Sasa option atakupatia ni hiyo
Kuadapt.
To adapt, yeah.
let's adapt. Umeelewa? Lakini ati wewe uende utafute kwingine, ngumu.
No, si discussion have na yeye, akikataa then it's cool, you know?
But una
Ama tufanye hiyo surrogacy
Cool.
But ni cool juu uko hapo saa hiyo, but ukienda huko nje utafanya kitu bado.
whatever.
Yeah, of course.
Juu unajua unataka kuona mjunia wako at some point.
But kama ni partner anakupenda na anakuunderstand, haezi kuwa anakulimit ati kupata
Ata mta
Check.
watoi
Na na feel mnafaa tu kukaa chini umwambie siwezi
Thank you.
mnaongea.
nayo siwezi na siwezi force.
Oh, acha nikuulize tu swali. Acha nikuulize tu swali. In what percentage ya the women we have at the moment or the men we have at the moment wenye wanaweza accept hiyo kitu?
Ni kidogo sana. Though anafaa kuunderstand.
Na kuna high chances ya wewe kukosa kupata, like kuangukia huyo mwenye anaweza kubali.
Mbona ni
But then
Juu saizi kwa mfano,
kunyime joy ya?
ukikataa unamfunga.
aya, let's
Mbona ni kunyime joy ya kuhold mtoto wako your own blood ati juu
Juu ataenda either way.
sawa, let's reverse the role, bro.
ya situation yangu?
Let's reverse the role.
Huyu, unaona huyu? Sasa anaongea hivi. Wacha wewe upate mayai zako zimekauka alafu waseme ati anaenda kulala huko nje.
Na
Mtaumizana.
sasa hebu imagine, mi basi acha watu wachane basi, wewe enda uzae.
Utakasirika.
Sunaona.
Kama ndakuwa na hizo feelings.
Unaanza ku overthink.
Imeanza ku overthink.
Huyu ameanza ku overthink.
Zi. But mbona ninyime mtu joy ya kuhold mtoto wake, your own blood, ati juu ya situation yangu?
Mbona ukatae ende kuchukua mtoto huko nje? Hata nataka kuona mjuni.
That's my own situation. So
But
Hata kasi wangu wake.
we enda ujibambe.
I feel like it's just cool kama ni my side, but kama ni like mi ndio niko na
I feel like hizi vitu zote zina making sense senye you're not in that shoes, man.
yeah.
Hebu think about this, like wewe ni partner wangu and then I'm making, nimeenda huko nje to get a kid with somebody else and then I'm bringing the same kid in the same household. Like as much as unaweza sema I'm understanding, I understand the reasoning behind Kenya do, but it's never the same. Your relationship will never be the same.
Alafu attention ni change.
Attention yote inaenda kwa mtoto.
Obviously at the end of it,
Haya.
Hata kama
Sasa hiyo ndo
obviously.
haichange, utaiforce ikae
shida. Hata
Na relationship yenu haiwezi kuwa the same.
kama amechange.
Yeah.
Obvious.
Sasa simwachane basi.
A lot of things will change. Ni kama mi ukicheat, nikicheat na unisamee, tuachane tu.
Utacheat tena.
Because I know dynamic ya relationship yetu haiwezi kuwa the same as before. As much as umenisamea, haiwezi kuwa the same.
Mi pia ukicheat uenda tu.
Yes, unaweza forgive cheating kwa relationship, si marriage.
Au kwa madem nakonga rahisi.
Kena goma.
Huwezi forgive?
Kena chizi.
Lakini si unaweza kaa chini muongee.
Kuongea obviously mnaenda kusameana.
Sasa tunaongea nini?
Mbona mnaongea?
Mi imagine hivyo hivyo ndo tumenyamaziana.
Asi unapea man.
Nishaisamea and I regret it.
Mi nilisameana hata mi before.
Wow.
Ukasamea dem amekucheat?
Yeah.
Juu but then akienda kucheat, hii ni kitu alikuwa anataka.
Lakini bado mliendelea kudate.
No, tulidate alafu akaniacha like later though, bye. But mi nilimsamea, man.
Akitoa nguo alikuwa anajua
Ulimsamehe juu
But
na cheat.
alikuacha.
si nilisikia wanaume wao wasamei dem akicheat.
No, it was just na yeye mi si samea.
Oh, hiyo time unge.
Yo, ilikuwa tu genuine love, like hizo madays tu za love. I was still stupid naive.
Ulikuwa mjinga.
Alikuwa in love.
Alikuwa mjinga.
Mtoto mpumbavu, ndio maana ulikuwa deserve hivyo.
But sahii penye niko
You can't.
it's done.
Ay, hata mimi siwezi forgive cheating sahi.
Mi ndakula mablock mingi umbo wewe, toka.
But na depend, sex yako ilikuwa good.
Mimi haraka like obviously no, kuna hiyo nikikuacha pia ati umefanya hizo ufala and then maybe your game was good and all that.
Unamsamea juu ya sex?
Ndio later on obviously niko na hasira, nitakwambia like it's over and all that. Later on after some time, kitu kama let's say like 2 months, obviously
Hey, 2 months umepush. Siku 3 hapo ni aje ngeshi. Hiyo ni hasira tu.
Tulia.
but I usually like, obviously to be honest on my side, I usually like ndaka hivi chini, like kuna hiyo misment and all that, you thinking of trying to maybe reconcile and all that, but hakuna kitu ita happen at the end of it.
Mi na imaginingi venye ulikuwa unamgeuza, we.
Hakuna kitu inakonga tu.
Hatukicheatingi hatugeuzanangi sana. Na kwa tu style moja.
Sana, but kuna kidogo.
Yani tu ni ile penduka hivi. Yani inua hivi.
Mimi kitu mimi nakumbukanga tu ni
When last time ukicheat?
Mi nikiimagine hizo vitu.
Last time ukicheat ulikuwa unadu?
Lakini
Sijai cheat.
Ah. Oh my cheat nyash. Nyash.
mimi kucheat, uongo.
Yeah,
Nyashi.
Yashi.
Oh my cheat.
ujai.
Mnadanganyanga bwana.
Ni shy, ni shy, ni shy, ni
Huyu kwanza anajipeana.
Exactly.
Alisemanga hapa shy.
shy, ni shy.
Eh.
Nimekumbuka pod tu, kuna pod episode
Nimekumbuka.
Alijisema tu
alisema.
Hiyo sikucheat.
ati zikaa kwa relationship atajipata amecheat.
Hiyo nini?
Hiyo huo manzi alikuwa ameiva.
Ulicheat na dem.
Alicheat na dem.
Kwa ndio unapata saa hiyo fala. Na kumbe uko na kichwa kubwa imaanishi uko na akili.
Si alikuwa anajibamba.
Zaidi anashika.
Huo dem alikuwa ameiva. Eh, man.
Nini mbaya?
Acheat kupiga scissors.
Sasa ndio hiyo sikucheat.
A waste of cheating.
Alafu alicheat ka huo boy ako around.
Ili happen.
Boy aliwapata wakikulana.
Ndio inaendelea kuwa mbaya.
Unaona sasa hii sasa huyu mchita mpumbavu.
Fuck, mbona?
Umesikia venye amefanya?
Wataka kukula hadi mic. Inataka kuingia.
Haikuwa happen nayo.
But it happen.
Tulijikuta.
Nyinyi wawili ni mabeshte, do you guys like hang out a lot?
Not that much. Mbona? Si, but si ni mabeshti.
But so kuna time tu mna hanging out. Wawili?
No. Siko kwa soko unataka kuconfirm nini?
We ni umbwa.
Kama ni mimi, si mimi.
We ni umbwa.
Si come on.
Eh.
Sinikuuliza tu.
Acha nikwambie kama kuna kitu siwezi fanya, eh?
We ni umbwa. We ni umbwa.
Ni kukula beshte yangu ama kukulana na beshte yangu.
I'm glad we are not friends.
Unaweza mkula.
Hiyo nayo ni kitu siwezi fanya.
I'm glad.
As long as uko kwa sako yangu, wewe ni beshte yangu, hata kama ni kijana, mimi siwezi kulana na wewe.
Hata
Rais, hapo utoboi. Hapa hapa endelea tu
ametolewa nje.
Hiyo nayo uongo.
kupiga kazi tu. Kuja tu upige kazi uende home. Hapo umesikia my friends. Sorry. Sorry.
Wacha ufala.
My friend.
Hadi nimeclick.
Ati
Mi hata siwezi kula boy mwenye mmekulana. Ati umekulana na boy and then
Thank you, yeah.
kwanza nijue hiyo ni turn off, bro.
Hata nijue alikuwa amekukatia.
Mbona ulikuwa unakatia best yangu alafu unakuja kwangu?
Uongo.
sasa hapa lazima upick wisely. Hapa lazima upick wisely. Ukipick tu vibaya sasa unajua imeisha hivyo.
Umeisha mchezo yako umetolewa mpungani.
So umesema so huyu, lakini acha niwaambie kitu moja na madem, mnasemanga what sounds good. Unajua ni juu hii kamera hii.
Asi juu ya kamera.
Imagine in real life na
Hii kamera ni addict. Hizi kamera zinaweza ku hebu kuja tuongee nyuma ya tent.
Kamera haiwezi fanya ai.
imagine me I can't.
Wasichana mna bana.
But new like huwa mnakuwa.
Mchezo umepatiwa mzuri, umeenda umepatiwa huko review.
Huyu
Huyu amekuja kama scissors.
Hey, mi siwezi.
anakuja na obviously hivyo ndo nyi ujipeana by the way.
Walai, imagine I can't.
Saizi ukienda kuambia mabeshte wako venye chali yako anakugeuza fiti and all that. Unaona kwa mabeshte wako wawili watatu.
Utagongewa tu.
Hawatakugongea. Big time. Big time.
Bro, kuna moments man.
So
Mi hata siwezi.
Mimi nasemanga
Sasa ni, kama chali yangu ananigonga fiti naenda kuambia beshte yangu.
ukienda kwa like ukienda kwa service new bonga.
ai
Zii.
Mbona unakuja kuniambia umepewa fiti?
But kama
nyamaza, kuna review mnapiganga pale.
acha nikwambie mimi for me, tukipatana nao
Hey, Kevo alidinyiwa.
Tunapiganga story ya boy mwenye
nikatie.
Kevo
siko serious na yeye.
Sawa alinikatia nakuja na nani alinikatia.
Alinikatia.
But then kama tutaanza kudate and all that, uongo nayo
akakufinya.
Mbona
Ya kudate
sitaanza kuleta,
unaniambia hata?
is understandable.
sitakuwa naletea best yangu mushene.
But kama ni hit and run atakuja kunipea chai.
Baka ni hita nayo nitasema ai.
Yeah.
Game iko chini.
Hadi hajui hata kupeana head.
Hebu enda hata ujaribu uone kama unataka enda ujaribu uone iko tu down.
Game ilikuwa chini juu.
Lakini hiyo venye umesema ni fiti, ati kama unataka wewe umempiga through pass
Yeah. Na si ni
Hakuna
ingine mbaya.
ukweli.
through pass. Game ilikuwa mbaya juu sikutaki, juu sikupendi.
Madam pia si tunapeananga. Kuna boy mwenye
We go above and beyond the people we love and people we appreciate and care for.
Appreciate. You're just so pretty.
Wacha nikwambie, si ona.
hakuna.
Nikitoka hii syllabus hii, nilikuwa 3 years celibate.
Najaribu kujitetea sahi. Endelea.
Ukitoka?
Nikitoka
Ukitoka.
Atatoka.
Kichwa ilikuwa kubwa hivyo.
Yaani akitoka atatoka tu, atajipata ametoka.
Ogo akatoka frame ya kamera. Sisi imeharibu. Twende.
you know me kiss sichema
But madem pia si upeana through pass.
Yeah, mimi nataka wa mademo kupeana through.
Mi naweza peana.
Wallahi.
Kama haijanibamba na siko serious naye.
Sasa mambo ya kubamba tena ni.
Nishavalishwa pete ya watu.
Lakini it's all about me, hata na care about me.
Siwe baraka umepewa through five.
Mimi bora mimi niko hoi. Wewe kuja ungo wa roho and then nitachafua. Alafu enda home.
Hebu imagine ukiitwa hivyo ati kuja Ungwaru, unaweza enda?
Ai, utakuja. Nitakumarinate pale utakaa.
Uniambia niende Thika.
Mademu najifanyanga levels, lakini levels hazimakingi sense.
Nijikute.
Jifanye, my love. Kuna mahali utaenda tu hata wewe mwenyewe utaona.
Kuna mahali nitaenda.
Kuna places
Kuna mahali
Mimi
utaenda, but kuna
nitaenda.
hata kuna dem
zingine
Lakini kuna kwenye mimi nao sitaenda.
fulani wanamuitanga mama fua. Oje, kuna watu wengine wanakuanga umefinya yenye you're not proud of. Ile
Bana.
wasted body count.
yenye hata wakikuuliza, everything was good, venye wanakaa tu ndio huwezi share.
Aya. Si wasted. Like vitu zao ni personal na ni it's about you with your God with,
Yani kuna mmoja anaitanga tu mama fua. Like, yani ako tu active.
Okay, ndio ite mama fua umenyimwa na nani?
lakini unajua inakuanga risky.
Si kudinya, yes mama fua.
Hapana, si hivyo. Upati.
Sasa si useme,
Anamuita tu mama fua.
Yani venye anakaa,
oh, ah.
Hawezi kuwa proud kusema ati nimemkula.
I'm slow, man.
unaona mambo ya wazazi wazee.
Nilijua utaenda hapo.
Yeah. Yeah.
But yeah, kuna watu wenye hata wewe kuna mtu umekula yenye hata ukienda kuambia watu
Hata huwezi ambia
Unaona
huwezi
msee.
aibu.
sema, ile inakuanga tu private, ile ya magizgiz, ile ya bad days. Kila mtu ako na bad days in office. Kuna vitu tu nimefinya finya tu si uko proud.
Mi yangu bado in office ni boys wangu walidanganya. Sijaita kwa mchezo ya kudanganywa tena.
Akakudanganya ukashika boys ama ni
Umbo wewe.
but explain.
Wow.
Peane story nusu.
Nini wewe mzee?
Peane story nusu.
Ukipeana nusu inakaa vibaya.
Peane nusu.
Huyu ndio ule waliamka.
Ati we bro, umedanganya. Hebu kama hivi.
Ah, hapana, dem ali
Akashika ndugu yake I can't believe my brother did this to me. We have been boys for years.
Alinicheza.
hapana, udem alikuwa anatoka kwenu Nakuru umbwa. So akakuja, amenichocha huko hivyo ni nini, amenipatia, tukaelewana tukapanga siku. Lakini sasa hiyo siku yenye anapanga ati akam, niko ile hesitant like. Sasa nilikuwa na boys wangu nikamwambia, bana, kuna dem hapa hivi anataka kam lakini mimi sidai akam. Boys wangu akanichocha akanichocha, alafu dakika ya mwisho akasema sawa tu, lakini mvua inanyesheanga watu wenye hawana mbegu. Sasa kusikia statement. Kusikia statement.
Ni kama huku Nairobi yenyu ina flood. Kitale hakuna mvua na tuko na mbegu.
Hakuna mvua.
Bana, sasa kusikia statement. Akanichocha tena nikasaa nikaambia dem sawa kama. Akatoka Nakuru akakaa. Ai, hapana.
Nakuru unajua huwezi mwambie aende home.
Niko na kushow. Ah, fuck it. Fuck man.
Lakini mimi tumepanda gari kutoka Nakuru. Hebu panda hapa ni nione. Panda hapa nione. Hiyo kitu inaanga sura.
Zi.
Sura ndio mbaya, funika pilo.
Sasa unajua alifanya makosa, alikuja kufika kijani. Badala nipatie anajusha amekujia, yeye anaanza kuja tena, anaanza kunikatia tena kwa nyumba. Ah, fuck.
Anakukatia?
Unatoka Nakuru kuja tu discuss.
Nikamwambia, unajua mademo anakuwa mafala. Alingoja kwanza nimeimarinate nini nini, alafu akaniambia wait, umbwa wewe. Wewe umeona ma soap opera huko tu ukaona ukuje unifanyie mimi. Sasa alikuwa na zile alikuwa amemdanganya tu mambo.
Mungu, tuma radi, uwa
Kama hao.
Na una specify ni mademu wa gani, ati
huyu sai.
Ati madem ni mafala, wewe
mademu anakuanga ama wanakuanga.
Subiri
ishia.
Specify ni
nimalize.
Wewe
wagani.
Sasa unakunichapa.
unaniambia?
Mademu ni mafala wa gani?
Unajua wewe umeita mademu, kuna mademu tu wanajua ni nini wanataka.
So the problem ni ile mentality ya ati sijui maybe akiwa kwa hiyo juu mimi nilipata from that sense. Maybe akiwa maybe amembao, maybe ni nini, ukimwambia hizo vitu akili yake itakuwa inafikiria and all that. Juu obviously alikuwa anajua on a sober mind, huwezi kuwa dem yangu and all that. Sasa si dem ameona nifika pale hivi akaanza kuni, nikamwambia unajua ni aje, na. It won't work.
Bado ulifinya?
Sasa utulie. Mi kumwambia it won't work and all that, I'm like, I'm seeing someone else and all that. Hiyo time and all that. Hiyo time actually sikuwa na date. Nikamwambia hapana, sisi I cannot and all that. Akaniambia ati so what are we doing here? What the fuck?
At what are we doing here?
Wewe rudi kwenye umetoka.
Nikamwambia na umetoka
Girl?
Bwana, naweza kushika hivi kama John Cena nikufanyie hivi.
Nakuru kuja kudu.
You can't see me.
Nigonge ukuta ya left, nigonge ukuta ya left, nikuje nikupige ile ya hivi. Bwana.
Zima.
Wewe ulituma fare?
Hakuna.
Alijipendesha.
Leta mwenyewe.
Akajileta.
Kwanza ukiingia kwa nyumba yangu kwanza nakupatia oversized shirt. Toa hizo majins umevaa. Uko kwa mjengo. Toa hizo mavazi kwanza. Unaona hii mambo ya jeshi wewe? Kenya Defence Force.
Umekuja kuchunga nini?
Unakuja kudefend nini huku? Unaona hii shati kichuchungi hivi? Nataka ukipita hapa naona tu Merimela kipenzi, rafiki wa karibu tangu hapo zamani.
My love.
Lakini unaimba wimbo wa millennials mzee.
My love, umekuja huku to do?
Alisema kuko. Mechi. Tukulani.
Thank you very much.
Tupinduane.
Ati babe, I can't do it on the first date. Motherfucker.
Sasa unajua vile
Kwani ni mimi?
Fatherfucker.
sasa unajua
Friend fucker. Leave my house.
Sasa unajua vile nilimwambia hivyo akafikiria ni jokes. Ah, nini? Tanda kubwa. Nikageuka. Mimi nikaanza kudoze. Wallahi nilikuwa nimeanza si ndio?
Baada ya kukwako.
Nikamwambia ukimaliza asubuhi just it's okay.
Ilikuwa usiku, kwani unamfukuza usiku?
Mimi ni baba yako. Your father and your mother need to provide your basic needs, which is shelter, food and others.
Toka uende.
Yeah.
Bwana. Hebu anko yako si ako na hii Nairobi. Hebu endelee kwa anko yako. Mimi
So wadem akikuja kwako lazima mkulane na yeye.
umekuja kudu? Oh, hii ni refugee camp. Umekuja hapa kubangaiza nikupe free food, shelter and everything.
Unione.
Dem yako, best yako hawezi kuja mhang out, lazima mkulane.
Kuhang out nini? Kuhang out ni nini?
Hello.
Sungeniita kwako to hang out.
Ah, ni akina
Who are this guy?
Mbona nikuite by the way?
utafanya hata mtu aogope kutembea na wewe, mtu anaweza dhani tumetoka mechi.
Aki.
Eh?
Obviously tukitoka na wewe
Ona, the only people who are allowed to come to my house to hang out na watoke hivyo ni boys wangu tu. Kama uko na hii part zako na zangu hazifanani.
zinaweza kuwa attracted to each other.
Ona, ona, ona. Cheki. Hata Kenya rais hawasaidii kuwalishalisha. Hii ni refugee camp.
Hey.
Okay, Wasudi, kujeni, kujeni, kujeni.
Oh fuck.
Let me seek shelter. Hii tent hapa ni yako. Nini? Na usikuje hapo. Hey. If I can swim through mud, I can pump through blood. Usikuje hapo unanipea excuses mingi. You'll make me but ati?
Tunanyesha.
Ah, kunyesha siku hizi hata hiyo si excuse. Mimi napita.
Mwavuli iko wapi?
Kunyesha siku hizi
Mwavuli? Atunafanya nini?
kunanyesha.
When it rains it's poor. Bwana.
Ngapenda nga love.
Hey, hebu fungua nione kama inamwaga sana. Kweli ni damu hii? Hebu. Hebu.
Ni fala walai. Jeez.
Ah, siku hizi mwenye anapatiwa excuse ya sijui inanyesha na bado akuli
Ai.
Kunyesha si excuse.
wewe.
Si hamfai kukulana mtu akinyesha.
Nani?
Sasa naumwa na cramps, ushaanza kukuja kuingia.
Oh, ai, huyo utalipa tu hiyo.
Hamna huruma.
Si atalipa siku ingine.
Huruma nini? Nini hiyo? Wewe ulikuja kudu
Atakuja siku ingine, siku yenye anyeshi.
Na mbona umekam?
lakini wewe ulikuja kufanya? Wewe umekuja kudu?
Si mkae,
Kufanya singekaa.
Tunaweza cuddle.
Ona damu ilimwagika Kalivari huko Yesu akiwa kwa msalaba bwana.
Hii yenu haimaanishi kitu.
Ungekuwa Kalivari bwana, umekuja Mirema. Huko si Kalivari bwana. Toa nguo kwanza, hebu niangalie, hebu saidia taulo.
Panda kitanda.
Ah.
Hebu kwanza weka kalia, usiharibu hii shuka nimeosha jana na mafua kujangi mpaka Friday na leo ni Tuesday. Hebu kaa hapa kwanza.
Hebu kwanza ni marinate kwanza.
Oh my God, oh my God baby, you actually bleeding.
But it's not that much.
Lakini hii si mbaya, ni day
Leo siku gani? Ai, iko
Day 2 ndo inatoka mob.
2.
2. Sasa ndio itakuwa poa.
Si day 1.
Ndio.
Day 2 umeshapona. Hey, nikijua kwa meza saa hii kesho niko on. Kesho nimevaa viatu niko kazi.
Hiyo.
Si day 2 ndo inatokanga mingi.
Nani alisema?
Si tunanyesha.
Sijui iko hivyo.
Damu ni ya Kalivari bwana.
Na alimwaga.
Ai, if I can swim through mud, I can pump through blood bwana. Hii Nairobi tunapita kwa takataka, kwa sewage, maji
Unaingiza tu hivyo unatoka na nyama.
Yeah?
God.
Unatoka na nini? Yaani niko butchery.
Si
Unatoka na nyama.
Kwani
iko thick.
Oh, nyama. Ati?
iko thick, like
Ai,
Inatoka mingi.
iko thick bro.
ai, ai, kilo 2 ya nyama hii. Excuse me. Nini?
Ah, what the hell?
Ai.
What the hell?
Kwa wapi?
Anataka kuimagine.
Fuck.
But unajua period sex inasaidianga na cramps.
Ah, lakini si siku ya kwanza na ya pili.
Na ya pili,
Kutoka ya tatu ya nne
It's about time to
sawa.
well and good.
mislead you guys.
Au mislead, wewe unajua kazi yako. Kama umemtoa Nakuru,
Mimi hakuniambia ananyesha umbo wewe.
nini hauwezi fanya?
Na nyimbo.
Mtu kama huyo anaweza chinja
Hiyo ni
Nani
mtu.
mbaya.
mimi?
Ukifika mahali unabeba binti wa
Alinipea.
Oh.
Kesho yake asubuhi nikamwambia beshte yangu nipigie, sikutaka hata story yake, toka kwangu enda.
kike kutoka.
Nikapigia beshte, nikatext beshte yake
Bwana, kuna siku nimepack mpaka bag. Mpaka viatu ni sahi nafaa nikuwe Kirinyaga saa hivi hivi my love.
ndio aende. Ndio nakwambia ndio aende. Nikatext boys wangu nikamwambia ni aje.
Mpaka nimepanda mpaka nimeenda nimelipa kangaroo shuttle.
Nao rudishingi do.
Nimekaa pale kiketi ya nyuma hivi.
Nao rudishingi do.
Warudishaji 750.
Niingishe Kirinyaga, shosho yangu amekufa. Oh my God. I cannot even sustain myself. Aki, na ni my favorite. Ai, ye, shosho.
We toka kwangu wewe.
Eh, Wamaitho, Wamaitho, aki oi.
Design ya kufukuza madem.
Mpaka kwa dirisha akaninunulia njugu na kwinja.
Ya kwenda ukikunywa kwa gari.
Kwa dirisha akaniambia, aki my love, kunywanga hiyo ukienda.
Kai. Akipole.
But ukweli
Ai! Matatu imeenda imeenda, nikasema,
Weka wapo.
nimesahau.
shukisha bwana. Wewe.
By the way, unajua most men design ya kufukuza dem kwa hao haikuingia ati toka, ni rare sana, rare cases ya kukwambia toka.
Kuna place naenda.
Mimi ndio natoka.
Ingine aya, tuta create scenario tu hapo hivyo utatoka mwenyewe uende.
Ai, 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 baba yangu amepigwa teke na punda ya kifua.
Akosi.
Sahi, unaona sahi babe? Sahi nafaa niingie Kapenguria. Ako district hospital. Mimi nakwambia mpaka naenda Kapenguria kwa hiyo sign ya Kapenguria. Sasa tuseme hii ni
Piga picha.
By the way, unajua unaweza take your time mpaka uende au no.
sign ya Ona, hii ndio sign ya Kapenguria. Ai, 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 ai. My God. Ai, babe.
Ama hata mwambie tu msee, ama hata mwambie tu msee akiwa huko akimbie kwa hiyo OC, apige picha ya sign ya kutumia, then sasa kutokea hapo mambo ikuwe on.
Nimefika hosi.
Mimi nakwambia nilitext boys wangu asubuhi.
Men.
Aki wanaume.
Men.
Nilitext boys wangu asubuhi nikamwambia ni aje, ni text bana niambie, ni call uanze kuniambia, oh, uko wapi bana, story na job ni nini, nafaa kutoka saizi.
Unasikia?
Boys wangu kwanza alikawia umbo wewe Johnny. Alikawia bana, anakaa sijui 30
Ametajana jina.
Na lazima uko in sync, like kila meno wako na code.
minutes ndio apige simu.
So ukituma negative 254 wanajua lazima wakutoe kwa ngori. So akipiga tu wako, nikituma negative 254, naje Kevo? Ai ndugu yangu. Ai sijakwambia manze nimeshikwa. What the fuck? Umeshikwa kidu? Nilikuwa na hey, wacha nikuweke speaker bro. Ai what the fuck? Boy wangu ameshikwa.
But then madem tungekuanga hivyo, tungekuwa mbali sana.
Mbali
Unapigia manzi yako
Hamwezi hamwezi kuwa hivyo,
yake.
hivyo anataka chali yako.
hamtai kuwa hivyo.
Man.
Ai mko slow.
Anakuja kukutrash huko.
Ni mko slow. Nyinyi mmezaliwa late.
Hai, anakuja kujitetea na wewe.
Ati ai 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 ai. What the 10K?
Oh, nakuja, nakuja sana.
Babe, babe, my heart. Niko na 7,000. Uko na 3,000 mahali.
Uko na 3K. Yeah.
Nakurudisha next week. Hebu nitumie kwa na ai ai ai.
Ai.
Ai mazee siamini umeshikwa.
Nakuja, utaniacha key. Unaacha wapi key?
Ati babe, si wewe uende tu utanipata. Hapana. Hapana babe. Uenda home. Unajua sasa hivi alishikwa, huyu boy wangu ako traumatized.
Nikirudi atarudi tukaekae naye hapa.
So acha ni akuje tu hapa akae na mimi for 2-3 days. Ati okay sawa babe, aki babe uniambie, aki be safe. Aki uniambie tu kaa kila kitu iko fiti. Ukirudi si utaniambia?
I'm ashamed to be a girl.
Oh my. Oh God.
Unatoka kwa hiyo mlango, unatoka na kwa nduthi kwanza, naambia dere finya.
Tunapitia huku nje.
Kumbe nimeenda kucheza PS huko chini.
Kumbe wasichana huku nje tunapitia, wanapitia.
Ay, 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 wala, umesikia?
Au ukiona tu Chalia amekwambia step toka kwake saa hizo, huyo naye ameboeka na wewe na ume overstay
But no, but wanaume wanakujanga na uongo kama hiyo ni juu anakupenda. Yaani sitaki
hataki kukuumiza.
Ati juu anakupenda.
kukuharibu.
Hataki kuna ushaipatana mwenye anakuambia toka toka.
What's love? What's love? Love is lying.
Sasa unanidanganya juu unanipenda?
Ati.
Si ndio, just to protect you.
Love protects na kuprotect my love.
How many times I've been like, nimekuwa nikiwaambia hivi vitu. Na kudanganya just to protect
So hivi walikuwa na kucheat. Mimi nimemaliza. Wacha nisiongee msemo wanataka.
Hebu kwanza acha niulize hii swali before tumalize. Niliambiwa mahali ama nilisikia, sikumbuki which is which. Ati boy anakupenda.
Solution ya mechi.
Ati boy anakupenda, haezi kupiga, haezi kukula na mastingo mingi mingi. Is it true?
you.
Ati style ni missionary tu.
Hayo ni kweli.
Haezi kugeuza geuza.
Mbona kugeuze na niko na wewe my love?
Mbona?
We si ho.
Akipata kaslat hapo nje ndo anakapindua kaa hivi wewe geuka nini?
We si ho.
So wenye wanapinduanga watu
Mimi sijasema mwenye anakupinduanga si ya kweli.
kwa hivyo
No, unajua when somebody is yours, I mean, this is the coochie that I eat for the rest of my days, you know what I mean?
Mimi sijasema there's some respect.
Some gentle romance type of shit. Missionary is a very, ukiona jamaa tu amekushika amekupendua hivi. Hey, hey, nini my love? Kweli? Si hata uniangalie kidogo eye contact. Hey, umenishika tu umenipendusha nini? But yeah, mostly watu unapenda yani.
Kuna tu behavior utaki like ina
Wewe ukinipatia bwana lazima nikukunje kunje nikuonyeshe mimi ni nani. Nataka ukuwe na another reason to come again. Lakini huyu si mimi na wewe my love. Why are we doing too much?
for the rest. So hizo vitu zingine yani like Acha tufanye hao mademu wengine, lakini wewe sasa wewe mbona nikufanyie? Si tulie, niko na wewe.
Lakini si nilikufanyianga before tukue nini?
Yeah, juu
Tukue a thing.
Na kama hiyo ndio ilileta dem hapo, alifikiria ataishi kugeuzwa geuzwa and then
But you gotta think about five
Ah, kuna.
una change.
years in the relationship. Bado tunafanya. You get?
Actually wanasemanga love fades. Eh, wanasemanga? Love is a choice. Ama inakwanga?
Eh.
Wewe tuambie.
Unaona za tuambia pia wewe.
Tuambie juu umekuja nayo.
Unajua nilisoma na nini ya Kibaki.
Ah.
Ana hata experience.
Lakini unajua sasa wazazi saa zingine ni ngumu wazazi wakiseparate, hata mambo yako ya love pia inakuwa distance.
By that I mean I love going the same statement. That's a lie.
That's a
Yeah.
But unajua ni nini?
big lie.
Ni pesa tu.
Utakuja kufall in love.
Pesa ikishaingia vizuri kichele, kuna vitu utafanya. Unajua love ni vitu ya rich people.
A lie.
Anko yako huyo maskini ni ujinga tu anafanya, anajaribu kuexercise vitu ana crave for.
Umesikia mapenzi ni ya nani?
But si ndio hivyo, like love is a choice when the feeling fades.
Ulikuwa una confirm?
Ah? Nilikuwa na but hata hivyo
Sasa unaongea kizungu ndio tuonyeshe ati umesoma.
Tuya.
si like
Mtu hawezi jua ulikuwa huyo watoto wa Nyayo. Moya anakupea maziwa ndio uende shule. Baba yako alikupeleka shule ndio abaki na mama yako wa chill tu wafanye mambo yao.
Waondoke kwa nyumba.
we ni umbwa.
But acha nikwambie, love is not a choice.
Love is a choice actually when the feeling fades.
What's the choice? Your choice is consistent.
But obviously love it a fade obviously.
But if I'm gonna spend the rest of my life with you, then it has to be more than a choice. It has to be a decision I'm making, man. Because if I'm decided to do something, then it doesn't matter what happens.
Actually that's a choice.
Regardless, I will do it. No.
That's your choice. Wewe umeamua like.
Bwana, sasa nikisema nimechagua Nyash sahi, alafu kesho Nyash anichokeshe, inamaanisha naweza achana na Nyash, nikuje nichague she.
Yashi.
Una get?
Yashi.
Nyash.
Alafu nikichoka na huyu,
Nyashi.
Yashi.
nikichoka na she, ni naona ni choice kama naweza choose kwenda tao like kesho asubuhi 6 am. Nilale sana nichoke, niamue tu sinaweza enda tao 3 pm. So unaona choices yuko consistent.
Unaweza change any time.
Ina change anytime, but when you're decided about something, it doesn't matter whatever happens. I'm so decided. Kama unajua, acha niwafunze vitu ya kanisa hata once in a while. Kama Jesus Christ was so decided about humanity that he was still willing to die on the cross, knowing the outcome, sisi tutasin again in 2026 and 2027 and 20. He was so decided. It's not a choice he made. He was so decided about humanity that he was willing to die on the cross. Naona hata venye alienda huko kwa Garden of Gethsemane, whatever, akilia akisema, "Take this cup of pain away from me." He was so decided, akasema, "Whatever comes my way, I will still commit in saving these motherfuckers' lives, no matter what the outcome."
It wasn't motherfuckers though.
Hiyo ni decision. Hiyo si choice. Ndio nawaambia, wallahi, if people were decided about people in this generation, hatungekuwa na divorce.
Yeah, true.
People choose people.
So you don't believe in like guys divorcing?
It's not like I don't believe in guys divorcing, but I'm saying if I'm decided about you, then no matter whatever happens, I'm so decided about my commitment and loving you and choosing you every single day of my life that I'm willing to go through the ups and downs with you. If I'm so decided about she, hata kesho akidinywa na boy mwingine apate ball,
Ah, that's a lie, bruv.
sikia, akipatiwa ball, ndio nasema kama ningekuwa decided na yeye, inamaanisha akipatiwa ball na boy mwingine, I'm still sticking with her. But sasa unaona watu wengi sahii, I'm choosing her because of this moment, it feels so right. So kesho akifanya upuzi, is willingly ni kumlet go na nichague mtu mwingine na tuendelee like nothing ever happened.
Sasa wacha nikuulize from that perspective and all that. Wewe unaweza fanya hizo vitu?
Nini hiyo?
Kudecide hata kwa mfano amecheat and all that.
Siwezi.
Ah, so it's okay.
Nakuwa tu honest. Yeah, but mimi nasema kama watu wangekuwa decided, then game ingekuwa different sahi.
Yeah, yes, see, it's okay. That's why nimekuuliza from like starting with you.
Ah, kuna vitu zingine niko decided about my person, hata akifanya, man, we still move.
Hiyo niko cave, mimi usilete ufala.
Na ndio maana nasema wenye mna watch na mko single, si mnanijua?
Mwambia nani?
DM me, my love.
And that's it with this video. Venye mmesikia, eh? Tupatane next time, next episode.
Eh bana.
Ladies and gentlemen, this Big Daddy Prince. I'm glad you guys were tuned in and locked in. Till next time, if you're single,
DM.
come find me.
Make sure you subscribe, man.
Wenye wako single wote.
Ah, see my boy. We my boy, toka hapa, fanya kazi. Nini wewe?
Naitwa Brian Shira.
Peace, guys. Eh.
Hello.
Si utu wako basi.
Twerk.